Hata ako, by the way, ako na mtoto mzee kama mimi. You can imagine.
Alikuwa anataka ya Mimami awe mbaba.
We?
Wacha hivyo, nilishindwa yeye juu mama yake ni tuseme ni wa miaka ya mimami, ako na nini?
Wo
Ana nini? Mbona hakutoka huku aende kwa mama yake?
Imagine, mbona akusaidiwa na mama yake?
Wacheni niwaambie, hii Nairobi ukisaidia mtu anakudisrespect.
Ya hiyo ndio ubaya. Hi cousin.
Anakudisrespect sana.
Na unajua hii mahuruma huruma ya mami nayo imepita.
kabisa.
Mimi yami, wacha nikwambie initoke. Nitasema initoke nipumue.
Ndio mnashinda mkinitag kila mahali. Mimi huruma zangu zilishaisha.
Imagine ya mimami nikampigianga simu siku moja nikamsalimia, akaanza
Mimi yami nihurumie.
Huruma zangu zilishaisha mimi.
kuniuliza,
Ah, huruma zako zinazidi bwana.
Zisiishe.
Ah ah, ziliisha.
We kwani zinaisha ukifika kwangu ndo zaisha? Hebu zimaintain hapo hapo.
Zangu ziliisha, nilifika mwisho.
Zisiishe hizo huruma.
Mimi sasa demo wa TikTok vidola, hapo ndo nachezea.
sikizeni niwaambie, ya mimami nilimpigianga simu nikamwambia,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kama nitafutia mtu ati nimuonyeshe matiti ati ndo sasa wanianike. Mimi nikakataa, nikakuja nikasema hapa TikTok. Nikisema hapa TikTok akaenda kunichamba. Nilikuwa nasikia bibi yake akisema huyo alikuwa na, ulikuwa unataka kuona hizo matiti zinakaa slippers. Zinakaa slippers uende nazo bafu. Mnamteteanga huyo bibi yake na anamsaidianga sana kutafuta maneno. Ni ukweli Gigi, si ati nadanganya, ni ukweli.
Kweli, ni ukweli.
Na nilimchamba, alitafuta mtu, huyo mtu akajifanya mzungu. Mi nikadhani nimeangukia. You know, huyo mzungu akakuja akaanza kuni inbox, alafu akanitumia karisiti ka PayPal, akaniambia nimekutumia pesa u maintain yourself, ati nimekutumia $5,000. Mimi nikamwambia ni sawa, alafu akaniambia ukipata hiyo pesa utanionyesha matiti. Nikamwambia very fast because matiti si muhimu kama $5,000. Mimi si nikambio mbio, si nikamwambia nitamuonyesha. After nimemwambia nitamuonyesha, akaniambia we, pesa ziko juu, ziko kwa hewa zinakuja, nionyeshe. Nikamwambia nikiziona tu hivi nitakuonyesha kila kitu yenye unahitaji kwa hii maisha. Unasikia? Mimi alipoona nikamwambia ai, lakini hata kama nakushuku, mbona unataka nikuonyeshe matiti before pesa ifike? Akaniambia vizuri hiyo account, akaniambia na Kiswahili.
Hebu weka demo wa TikTok big screen.
Sasa na unajua hiyo namba ilikuwa imeanza na plus 44. Akaniambia hiyo account yako tunaangusha. Aliniambia na Kiswahili na tulikuwa tunaongea Kizungu.
Gigi, hebu weka demo wa TikTok big screen.
Kweli.
Ninashindwa kuweka.
Aliniambia na Kiswahili hiyo account tunaangusha. Aliniambia, nilishindwa mzungu amejua aje Kiswahili. Akiniambia hivyo, nikakuja hapa TikTok hiyo jioni, nikakuja nikaonyesha watu, nikaonyesha mpaka hiyo receipt nilikuwa nimetumiwa. Koro watu wakaenda wakamwambia. Nikasikia bibi yake amesema ulikuwa unataka kuona hizo matiti zinakaa slippers. Slippers uende nazo bafu. Watu wanateteanga huyo bibi yake na hata yeye ni mbaya, huwa anasupport watu wakitusiwa. Mimi kwanza nikipanda mahali anachamba, I have to inject. I have to inject. Kwa sababu hata yeye Koro ni mtu mkubwa, amebeba tu munju rusuku mbele na anasupport watoto wana wazazi watoto yatima wa injectiwe. We have to inject mpaka mwisho. Hizo mamurija zake aende akatingizie huko kwa makabeji. Hautaki kujua kama ni kukanyaga ni kukanyaga.
Mrija gani? Wewe huoni kichwa imebeba mboro?
Kama munjuru.
Mrija gani? Hakuna mrija gani wewe na kichwa yote imebeba mzigo yote.
Daisy, Daisy kidogo tu niongee. Daisy kidogo tu niongee kuhusu huyu mwanamume kichwa kubwa. My name is Collins Omondi. Use your common sense. Saa zile unaenda kwa inbox ya Sonkei ukisema unataka kuchangiwa watoto wa milioni wanakula mkundu wako. Watoto wa milioni ulikuwa una expect waende wachangiwe na nani? Ikifika time ya watoto wa milio hamuonekani kwa ground, lakini kama ni kuinvest mambo yenyu na kununua magari chini ya maji, muenda kutafuta masponsor. Sonkei usimpe, afadhali tuweke namba ya Brian hapa achangiwe, msimpe. Msimpe hata dala huyo mwanamume. Si alienda bara akauza gari, akauza shamba akanunua gari, arudi huko tena akanunue vitu vingine, akauze shamba nyingine, aende afida watoto wanasema. Kama watoto wa milio walikufa hapa, hakuna hata mtu mmoja alipanda kwa platform kama si Mwiti na kina Hana Benta. Hawakuonekana hao akina Collins, walikuwa kwa platform zao wakikula watermelon na kichwa kubwa.
Sonkei usimpe kitu chochote. Collins, hakuna kitu utapewa na huo mke wako, pambane na hali zenu. Mwenye in fact Gigi inafuata utafute mili wa Brian apandishwe hapa juu pin namba yake. Hao watoto wamepata shida sana, kazi yake ni kukula tu watermelon na kuongea vitu zenye hazisaidii. Charazeni Sonkei, usimsaidie, wacha pambane na hali yake.
Ona, alafu from hao watoto kukua wanapewa pesa, hao watoto wanahitaji guidance nzuri, si kuwaingilia, kuwaongea vibaya. Hiyo kitu itawasumbua sana baadaye. Hao watoto tuwapende, tuwaonyeshe love, tuwapende, tuwaheshimu na tuwaonyeshe kweli mmeachwa, you have to survive like this, but si kwenda kwanza kuwaongea. Hata kama uwapei kitu, si unyamaze, nyamaza, wacha kuongozwa na mboro ijata.
Thank you.
Oh, sorry.
Collins ako na roho chafu.
Wenosi nimekwambia mbukichwa imebeba mboro.
Collins ako na roho mbaya sana Gigi.
Mbona unasifia mboro na hana mboro?
Ako na roho chafu na hawezi na anasaidika.
Kichwa imebeba mboro, hana mboro.
Hey, Collins ako na roho chafu.
Acheni kutaja hiyo mboro. Hiyo kichwa yake kubwa imebeba yote, mzinga yote ya mboro. Ai.
Mimi nimepanda hapa juu kusema hivi Gigi, TikTokers wote let us support watoto wa Milly. Mtu asiseme hapa eti hao watoto wako strong. Hao watoto ni vile wamefiliwa na mama yao, they are confused, si strong. Wako confused hata wajue wafanye nini. Kama kuna mtu amefiliwa na mzazi hapa anaelewa chenye wale watoto wanapitia. Collins apambane na hali yake. Sisi tuko nyuma ya watoto wa Milly.
Ngoja, unajua
Gigi,
Kwa hivyo unasema strong Atieno.
Colin, ngoja.
Saa hii hata kama uko 60 years na uko na pesa uachwe na mama yako, hakuna kitu na strong. Hakuna kitu na strong.
Can I say something? Can I say something? So tumejua Kolo amekosea.
Thank you, Magda.
Kolo amekosea sana. Can we stop discussing these things? Maybe our watoto wako somewhere wanatu watch and they are feeling bad. Can we go to another topic? Because the more tutaongelea Kolo, the more tutakuwa tuna involve our watoto. And right now those kids, they need peace. So can we leave them and we go back to another topic? Kindly, please.
It's okay Gigi.
Yeah, it's okay. Thank you guys.
Lakini Gigi umcharaze tena ndiye atafute kazi. Last time ulimcharaza akaanza kuuza manguo, mcharaze tena atafute kazi, ache kuja huku kutafuta wakina Sonkei inbox.
It's okay.
Alafu mcharazi anunue gari ya wanaume, sio Demio kama DCIO.
Yeah, it's okay. It's okay. It's okay, guys. Poleni, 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 poleni. Guys, kama hujanifollow ni follow, kama huja like video zangu, like my video. This is my backup account. Account yangu main itarudi tarehe 18. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 16.
Bado siku 2 Gigi, hata yangu.
Siku mbili nirudi. Okay. Then msisahau niko na birthday yangu on June 23rd. You guys, you're most welcome. Saa 4 ya usiku. Yeah, nawapenda sana. Maisha ni hivyo. Na msisahau Gigi Dollar the brand anauza vitu, anauza manguo, mafuta ya nywele, sabuni. Nauza vitu mob, mkuje mnisupport. Kama unataka kuimport vitu kutoka China to Kenya, I also do that. East Africa nafanya hivyo. Ukitaka nywele uko majuu na kutumia tu inakufikia. So mimi nawapenda sana, tubadilisheni topic. Mbona Lady J ako na wigi kama ya Nicki Minaj, alinunua wapi?
Hizi CD zile
Mpaka nilimuuliza,
wasahau hiyo wig CD zile alikuwa anakuja nayo ile wakati alikuwa anatudanganya kona pesa we Gigi. Hukumbuki?
Mbona hamkuona gogos?
niliona nikamuuliza Nicki Minaj, is that you? Akasema yes, Gigi, have you seen my spoon?
Alafu akanunua vijiko za gold. Alikuwa anasema oh, 1 2 3, hey!
Oh my goodness.
Mimi kuna comment aki imenichekesha hapo. Kuna mtu ameandika ati Kolo tunaandamana sisi wote tunampeleka kwa Amal.
Yeah. By then nilienda pale kwa Amala, Amala kaniambia Gigi, unakumbuka nilikuambia one week Diana Rose atatoka TikTok na aki Amala huyu. Anyway, Amala anasema yeye ndiye amehamisha Diana Rose TikTok. Hello. It's okay, it's okay guys. So guys, mimi nawapenda sana. Nataka mnifollow. Yeah, nataka tu mnifollow na tuongee mambo zingine.
Haya, unaulizwa hapo hivyo na comment na comment kwa comment section demo wa TikTok.
Na capital letters. Habari ya Samir na Hana Penta.
Niko na swali jamani, si Anabenta na Captain Samir kwani walitrend tu one week na ikaisha? Only one week.
Malifilisika.
Mimi hata sitaki maneno zao. Walifanya ni mimi hata sitaki maneno zao.
Kolo ndo bado anapita hapa. Kolo mkundu ya mama yako.
Walifanya ni
Kolo ndo bado
Akome. Anapita hapa akitafuta nini? Akome. Hapa si Kayole Nyamavila.
Kolo hata tukudiscuss. Imagine una trend kwa kijinga. Mi naitwa Collins Omolo. Mimi ni Collins Omolo.
anasemanga Collins Omondi.
No, Gigi, no. Ni guys, my name is Collins Moki.
Naitwa Collins Omondi.
I am from Nyamavila Kayole. Sijui nani alimwambia hiyo ndio nini huwa ina trend.
Asemangi Kayole, anasemanga Kayole.
Alafu anasema hivi, if you mtaki kuambia watu kenye amtaki kuambia, mimi nitawaambia. Kolo, try me. Nakuwekea risiti zako mpaka unajua Kolo by the way analipiwangwa rent. So ami hakuna kitu ataniambia. Huyu mwanaume mjinga
Headmaster wa uwivu. Headmaster wa uwivu.
Hi family, yaki my role model ni vile umesema tusiongei mambo za Kolo.
na by the way anasikianga.
Nilikuwa na comment kidogo lakini nanyamaza.
No. No, we don't have to talk about it. Because this is not
Aki jamani, mnajua mtu mwenye amewahi poteza mtu mwenye anaitwa mzazi kwa maisha. Mimi nimepoteza wazazi wote wawili.
Amuoni Koro ana comment hapa. Na hii kichwa yake inakaa emoji ya TikTok.
Kolo, Kolo, listen, ngoja ni address Kolo.
Atieno.
Kolo unasema wa
Na hii kichwa
Yeah.
follow host.
yake inakaa emoji.
Just wacha nijibu Kolo kwanza. Kolo unasema follow ni host. Kolo. Kolo, acha nikwambie wakinieka mimi na wewe. Mimi naweza kakupiga in fact na nikakupea nini slow poison ukakufa polepole na uchungu. Kwa sababu gani? We ni mwizi.
Jackie Martins utaingia wapi?
Kitu ya kwanza venye mwanamke wa US, acha nimwambie mama kuku amenini.
Tuangushe mama kuku.
Wacha niambie Kolo nataka kumwambia. Kolo, siku yenye ulianika ule mama wa US mwenye alikuwa anakulipia rent, ulimwanika na alikuwa anakulipia nyumba na kulisha, ulikuwa umeacha hata bibi yako na watoto wanahangaika. Wewe mwenye unasema wewe ni tajiri, watu wa TikTok ndio walikuja wakakuchangia wakakutoa hapo.
Peleka bibi room.
Kolo, you are good for nothing. Kizungu mingi lakini hapa hapa empty. Niambie mwanaume mzima kama amebeba makende, unafanya interior design kwa nyumba yenye si yako. Na village unajenga kwa nini shamba babako. Wewe ni mwanaume suruali mwenye you cannot afford even money to buy 50 by 100. Na umejaa na mafi kwa matako, unaamka asubuhi ukienda gym. Kama mimi
Charaza Gigi, charaza.
kama si Gigidola kukutusi ukaanza kuomba unga, ukianza kusave, unapewa 10,000 ya unga, unapewa watu 80 bob, ukaanza kuuza nguo. Mwanaume suruali, you cannot even afford to take your wife kushuka nywele. Imagine Uber man is addressing Gigidola. Shut the fuck. Kolo, mimi nakufeed wewe, bibi yako, na nakupea shamba a half, not even a half acre, 50 by 100, na nakuwekea hapo nyumba ya bungalow bila hata kushtuka. Takataka hii.
Hebu mute kiwete wa mama si Koro.
Na usisahau Collins, Gigi was here before you.
Angalia huyu mwanaume
Gigi mkumbushe, ulikuwa hapa before him.
ati anakuja kwa kamera, anakuja kwa kamera na makende yake ya left, mfupi kama jerikani asubuhi, mguu imekauka kama mwiko ya kupigia wanajeshi, sura imekupauka kama soksi ya mganga, hata ukijipaka mafuta ueleweki. Imagine Kolo unakaa hapo na hiyo ufupi yako na asili yako tunakuja unatuletea sisi, unasema watoto wenyewe waende kwa orphanage, akati wewe unapigia Son K behind the curtain, unataka uende ulishe wa street kids. Hiyo ni plan nyingine umekuja kuibia watu.
Yes.
It can never work for you.
Yes.
Kolo, wacha nikwambie, nakwambia
Ati anasema watoto wapelekwe orphanage na yeye mwenyewe kichwa inakaa orphanage.
Alafu Gigi unasema tusimcharaze. Gigi unasema tusicharaze Collins anacharaza
Anakaa orphanage.
Acha tu kidogo ambie ukweli, acharazwi
watoto wa Milly.
no,
anaambiwa fact.
kwa sababu amesema follow us. Kolo, wacha nikuambie, enda tafuta watu wenye mnabishananga nao mkikanyagana nao mkientertain hiyo ujinga, cause you know me, nikikuja kwa live yako nakujanga natoa opinion, natoa opinion yangu yenye najua ina make sense. Siwezi kakublock, siwezi kakuunfollow. Na unajua wewe ni mjinga, umekuwa ukini address, sijakuwa kwa live yako nikusikiza, cause I don't do that. I won't do that. But wewe you'll do that.
You are here, listen to me nikikuaddress. But mimi Gigidola siwezi leta mkundi yangu kama kifuniko ya maji nakaa pale na kusikiza. But mimi nakwambia ukweli. Kolo, is that time. Mind your own business. Unaambia watu waache kucheza cheza game, we mwenyewe unaomba. Meru, Pretty Woman amekusaidia sana. Pretty Woman hajakupea 300,000 ukienda ukalipa loan ya gari wewe. Unataka kujilinganisha na sisi.
Ruza Gigi.
Wamama wangapi unanyonga nao US? Hello, I'm giving you 10,000. Upeane unga nani huko unapeana mjulusi yako huko kinyo.
Mimi alikuwa anaitisha matiti zangu za bibi yake, kwani ni kamba za viatu.
Kolo, you never
Na unajua bibi yake anamsupportingi kwa mambo mingi.
Si wacha Kolo acharazwe. Gigi Dola wacha Kolo acharazwe.
Huwa ana support kwanza, alisema ati matiti zangu zinakaa slippers.
Kama haezi respect watoto yatima.
Yes.
Kama haezi respect watoto yatima, wacheni Collins acharazwe. In fact, Collins, wewe ndio orphan, unafaa kupelekwa hiyo orphanage. Kwa sababu wale ni yatima, tunaweza wasaidia. Wewe ni mtu mzima na miguu zako na mikono, na unakuja TikTok na uko everywhere kwa mama wa US inbox ukiomba msaada.
Kitu inakasirisha Collins Omondi ni vile sio yeye alifanyisha hiyo mchango kupata hiyo percent watu wanampeanga.
Wewe ndio tutakupeleka hiyo orphanage.
Nyinyi hamjui.
Huyu Kolo mbwa, sikia, huyu Kolo mbwa, wakati Otuoma amekufa, kuna sponsor mmoja ametokea amenunulia Kolo ticket, akamtumia pesa ya ticket.
Thank you.
Kolo alikuwa live akinunua simiti. Na nakwambia hiyo nyumba Otuoma atakuja akalie boom, wewe na bibi yako na watoto, hiyo ceiling itawa.
Mazishi yangeenda Gigi, mazishi yangeenda, alikuwa ameaddress Rachel Otuoma. Silipata kama ameaddress Rachel Otuoma, angeenda vipi mazishi huyu mwanaume kichwa kubwa?
Yes, alikuwa ameharibu.
Angeenda mazishi angetandikwa huko kweli kweli.
Kolo Gigidola nakwambia siku yenye utajua kununua hata shamba quarter na ujenge hata nyumba ya mabati siku ya baba yako, ndio ukuje uni address. We mwanaume suruari, mwanaume jini kisirani, mwanaume mtoto wa lana, mamako angezaa slippers angekuwa anatuuzia, angekuwa ako na faida. Wewe unaniambia nini wewe mtoto ulizaliwa bila kupiga business?
My name is Collins Omondi. My name is Collins Omondi. Naishi hapa
Hata heri mama yake
I'm from
Nyamavila.
angezaa kibanda saa hii angekuwa anauza nyanya.
Nyamavila Kayole.
Sasa akili ni unasema kuwe na biashara wakati yeye mwenyewe amekuwa na shamba, anauza shamba, anaenda kununua gari.
Naishi hapa Nyamavila.
Huyo kweli ako na akili?
Imagine kukosa
Shamba
Akili ya
akili kama hiyo.
ni kitu ya kuuzwa, kuna akili, anaenda kununua gari mavii.
Abunwasi. Akili ya Abunwasi.
Alafu anasema naitwa Kolo, sijui nimetoka wapi, sijui niko clever, mavi.
Mtu Luisi, mtu amestuliwa mpaka na fridge. Maisha ya Kayole ya mshtua. Maisha ya Kayole ya mshtua na fridge na watermelon kwa fridge. Yuashtuka na watermelon kwa fridge huyu. Kichwa kubwa.
Kumbe Atieno unaonanga huyo, sijaiona hata mimi akikula kitu ingine.
Koma watoto wamiliwe mwanamume.
Watermelon ni nusu kila siku, nusu kila usiku, nusu nusu. Na unajua hiyo watermelon ni kubwa kuliko kichwa yake, nusu kila siku.
Exactly.
Huyo mwanaume nakwambia kwenye anakojoanga, ukimfuata nyuma utafaint.
Anang'orota. Na mwanamme usiku anang'orota kweli, alafu anakuja kutuongelesha hapa, anang'orota kishutashuta umbua hii.
Kwenye anakojoanga
Mi nadhani TikTokers wakubwa kama Kolo wa accept tu.
Mwanamume mwenye yuapata sponsor. Simshangae mwanaume mwenye yuapata sponsor yuachukua bibi yake yuenda kumficha single room ndio abaki na huyo sponsor kwa nyumba.
Wewe sikiza,
Akili inafanya kazi na kuna ma BNB kila mahali. Huo ni mwanaume mwenye ako na akili kweli?
sikiza. Kolo is not a big TikToker.
Oh,
Wacheni kutuambia hapa story sijui ma big TikToker, big TikToker. Kuna watu wako na followers wengi lakini hawana akili.
yes. Ndo nilitaka kusema kitu na Collins Omondi akae chini atengeneze familia yake.
Kolo ni big TikToker wa wapi?
Kwa hii mazishi ya Milly hiyo imempita, aache kukuwa na kisirani, aache watoto wasaidiwe. Kolo yeye ndo anafaa
Ati comment section inasema ati Korua kona kamboro kanatoshana kapimpo ka adolescent.
na inawezekana wewe unaona hiyo kifua ya juu anaweza kuwa na kitu chini kweli, demu wa TikTok hiyo inawezekana. Hapo hakuna kubwa ya kifua chini kutakuwa nini?
Jamani.
Hakuna jamani, ukweli usemwa.
Jamani Fifi.
Ah, mmefika personal.
Fifi jamani, semeni vizuri jamani.
Si kwa ubaya jamani,
Mmefika personal sasa. Mmefika personal guys, mwacheni na story.
Nyinyi mliona hiyo kitu wapi?
Si kwa ubaya, tunaongea tu, si kwa ubaya.
Mavinyongi wake walileta udaku.
Haki si rahisi upate mtu mwenye yako na kifua hivyo kubwa kwenda kwa gym na mtu mfupi, alafu kifua imebeba hivyo upate pati ingine imejaa. Hayo tunadanganya jamani, ukweli usemwa.
Na unajua ametoka toka matako kama mwenye atombani.
Demu wa TikTok, kuna mtu yuashangaa hapa, Queen of King. Hizi vitu tuongea ni ukweli, alifanya. Hatumsingizie, hata ukiingia kwa ma recordings ziko.
Alimtoa bibi yake kwa nyumba akampeleka single room ndiye alete sponsor kwa nyumba. Alifanya.
Akamaliza akarecord sponsor, sponsor akamreport.
Thank you, Gigi.
Mtu hivyo vile mnakuja hapa kuuliza mambo yangu, sijui mambo ya Samir na Capital Letters. Mimi msiwahi niuliza mambo ya Samir. Mimi ni mama mdogo mwenye najijenga, nalea mtoto wangu, silei watu wakubwa. Mimi msitaki kubeba mizigo ya wenyewe, msiniambie. Sitaki kabisa. Mtu asiwahi niuliza, muniulizange about ya mimami.
Ongea, funguka. Funguka, funguka client.
Kumbuka client lawyer ako hapo chini yako.
Talking of Anna Benta and Samir, si mwaona huyu kichwa kubwa alijipelekesha huko kimbelembele akaenda kuwamita akarudi kuwafungulia chai for no reason.
Na kitufanyi hakuna mahali huyu Collins anakosanga.
Sasa na maana eti Anna Benta yuendesha gari kubwa. Huu kichwa kubwa na uwivu kama nini?
Hakuna mahali Collins Omondi anakosaka. Vita zote Collins yako, kila kitu Collins yako. Huwa asikia
Alafu hakuna chai anakosanga, anakaa tu homo.
hiyo ndio naongea, hakuna kitu mahali.
Mtu anauliza nani alifukuza bibi lini?
Hai.
Wewe ni mgeni TikTok. Juu kama wewe si mgeni TikTok, hii chai iko all over. Hakuna mtu ajui hii maneno. Mwenye anauliza ni lini, wewe jua wewe ni mgeni.
Si unaona hata ana level, achana yeye.
Collins Omondi hakuna mahali, kila vita lazima kukuwe na jina ya Kolo. Asikiliangi huruma hata huyo mtu mwenye anaita bibi. Kila mahali yuko.
Amondi.
Anabo.
Na ma opinions.
Mwanamume demu wa TikTok, mwanamume mzuri, sura nzuri, lakini akifungua mdomo wakimbia.
Lakini msema kweli mpenzi wa Mungu sura yake nayo sio nzuri jamani. Sura kichwa kimesongea songea mbele.
Acha kudanganya Atieno. Ah.
Hey, Fifi, wewe ulimwona huyo mwanaume alivyoingia TikTok mara ya kwanza wewe? We
Nakumbuka.
Huyo mwanaume anakaa emoji za kuhuzunisha.
koma, alikuja
Lakini ukisema nayo yuko na sura nzuri hapo nadanganya. Kwanza mimi namuombea Mungu watoto wake wao wanafanana bibi yake. Juu akiendelea kumfanana yeye hana bahati. Lakini hakuna sura nzuri hapo.
Bibi naye anaye mali safi Fifi, bibi yake mrembo, ana bibi mali safi.
Ndio watoto wangefuata sasa sura ya bibi, lakini wakifuata ya baba jamani.
Bibi yake naye ni mrembo.
Bibi yake ni mrembo, yes.
We msikuwe mnanitusi ati huwa na shout. Itabidi mmenielewa, mimi sisikiangi, masikio yangu inasikianga kwa umbali sana. Sasa na shoutingi juu sisikiangi.
Lakini mtu akisema ati Kolo ni mzuri, hapo anadanganya jamani. Wallahi bilahi anadanganya. Mimi kwanza nimewahi kuona Collins Omondi
Tumekuelewa demu wa TikTok, tumekuelewa.
Eh?
picha yake ya full.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Yeah.
Mwanaume akivaa wasema hapa basi ninaangukia.
The same stuff guy.
Ngoja huo mwanaume afungue mdomo.
Gigi Dola.
Silaha huko.
Gigi Dola. Hii maneno Peter Kioi anaongea saa hizi, mko sure hawezi tafutiwa gunia saizi yake hapo Kenya? Hebu msikie.
Na corrupt cop ni nani? It was Langat. Hapa Utawala waliua mtu kwa kambi ya jeshi akamzika hapo ndani. Endeni Utawala huko ndani mtapata kaburi ya huyo kijana. Alichomwa akawekwa ndani. Niko Utawala. Hapa Epicam. Niko next to the Epicam. Walichoma mtu ambaye alikuwa hapa anaongea vocal wakamweka ndani ya shimo. Shimo imechimbwa round na imewekwa simiti mpaka chini. Na iko na feet kadhaa. Watu wengi wanaekangwa hapo ndani. Watu wengi ambao ukichukuliwa, ukiabductiwa Kenya, ukiuawa, umewekwa ndani Utawala.
Ai, lakini hapana hapa.
Utawala ndani. And that's how they wanted to do it for Larry.
Hebu acha kufungulia tusiwekwe kwa tusigongeshwe kwa ukuta wewe.
Say that hapa Utawala ndani kuna kuanga na mahali ya kuchoma watu. Hata wale watu wenye wa maandamano June walizikwa hapa ndani Utawala.
Guy,
Kwa nini naongea uongo? Kill me.
Peter Kioi. Watakugonga kichwa kwa ukuta.
Ako na evidence kwa karatasi ama anaongea.
Na mgongo alafu watuambie ulijinyonga.
Peter, hizo vitu wacha tu. Mtu aende, wewe nini hapo mumwambie haki.
Na unajua Peter tukiambiwa amejinyonga kila mtu ataamini juu alikuwa ameacha message. Peter si kama
Alikuwa anataka commit suicide. Demu wa TikTok alikuwa anataka commit suicide.
haukuona, siuende kwa page yake. Wewe nawe kwani ufuatiliangi udaku nini ingine unafuatilia?
Alikuwa amesema atajinyonga.
Kwani nini inafanyika kwa Peter?
Peter na address polisi mahali wanazika watu.
Ana address Ruto. Ana address Ruto, Lagat, Na vile ati wanaua watu.
Kai.
Ai, maneno za siasa ni
Kwani anataka kuwa Albert?
Kwa comment section mwambie aache.
Stress za gari. Pitako na stress za gari ni
Hey.
Kuna mengine usemi TikTok ati wewe ni TikTok.
Na nani stress ya gari mpeleke kwa hizo maneno zote.
Unajua pia gunia size yako.
Lakini hata vile gari iliharibika hapa juzi, akikuwa live alisema yeye kama atakufa akufe. Pengine ndio mwanzo, huwezi jua. Wacha ni mute.
Mimi niko Kayole. Nimesikia Nyamavila, Nyamavila Kayole.
Kayole Nyamavila.
Sasa niko kwa Google Maps. Naona Kayole.
Yami.
Ah.
Kai, huko si ni Kenya ya mimami.
Na ujua Yamimami, mimi ni Mkenya na sijaingia
Yami.
Oh, uko kwa simu, uko kwa simu, uko kwa simu.
Kayole.
Eh,
Oh, kwa Google.
ninaona Kayole.
Ngoja, Kayole nini inafanya hapo chini ya TRM?
Ati kunaitwa Nyamavila Kayole. Nimesikia na Atieno.
We, Nyamavila iko chini ya TRM wewe. Kayole iko huko mbali sana na TRM.
Si hapa nime Google.
Cinderella, umeosha gari?
Nimesha fuel.
Umeona?
Eh? Mimi Kayole iko side iko karibu na nini? Iko karibu na wapi?
Kayole ukichomokana hapa Doni Umoja unateremka.
Oh, size ya Islam.
Eh, wanaitanga ati kwa Maroki
Kangundo Road.
Yes.
imeomoka.
Ni Kangundo Road.
Alafu nilikuwa nataka mkae chini mpange mninunulie gari. Mtu kama huyo sahi tu ningegurumisha gari niende kwake nimkanye.
Ah, ni uwe dog.
Na gari yako
Guys, tap tap and follow the host. Tap tap and follow the host. Hii ni backup nini TikTok backup account ya Gigidola.
Yaani kwani inaendelea? Syllabus ya TikTok inakimbia.
inakimbia ya ajabu.
Kunaendeleaje?
Peter ametoka hapa ameenda kuongelea siasa.
Hata alikuwa amepost kwa akaunti yake. Hiyo sasa anaongelelea but iko kwa akaunti yake amepost.
Mjue Peter akikufa mtaonyeshwa hiyo post.
Yes, alipost. Yeah.
Lakini hata wewe Mimami unapenda crowd chasing, nilikuona hapo ukisema ati please Peter, nakuomba shika simu yangu kabla ufanye vile unataka kufanya.
Kabla ufanye hizo, hiyo ndio comment ya Mimami alisema hivyo. Mimi mpaka nili screenshot hiyo message ya Yami, alisema please Peter, shika simu yangu kabla
Hadi nyinyi ni wabaya. Sasa yapi
Hiyo
ufanye
ametoka nini?
hata sikuona video, niliona
hivyo.
Mimi ni roho yangu.
comment.
Mimi nyinyi mko na roho ngumu, lakini mimi Peter nitamtafuta in private na niongee na yeye na nitampigia simu.
Mimi mpaka nilichukua screenshot ya hiyo comment ya Yami.
Akififi.
Hata
Na ni watu wengi
Wa
mimi
wameona nimetumia
TikTok nyinyi ni wasabasi.
Kama evidence.
screenshot kama tatu.
Nyinyi ni wasabasi.
nimejiekea nikiboeka naiangalia nacheka.
Kama
Kwani Peter alikuwa anataka kujua
evidence.
Hey.
Alisema.
Mimi Peter tunaongeaga privately na mimi aliniandikia message ya mwisho akaniambia ni hivyo sasa nimeamua.
reason?
Alafu kukaenda nini? Oh, zikaisha.
Nikambembeleza sana. Nilimbembeleza sana Peter. Wacheni kucheka, waje mental health mnaweza ona Peter anacheka hapa na anapitia magumu yenye hatujui.
Ah, Peter yuko sawa.
Acha kusema alikuwa anataka aje kujiua na hiyo siku ya accident alikuwa anasema thank you God sijagongwa.
Ndio hiyo alisema ni kifua tu, ni kifua tu kidogo.
Kama alikuwa anataka kujiua si angesema Mungu ungenimaliza. Ati thank you God mimi sijaguswa.
Wewe ni mwa TikTok. Demu wa TikTok usikii Mkamba aliingia live anasema nini? Eti Peter alikuwa anakunywa pombe alafu anamwambia ati trust your driver, don't trust your God. Trust your driver na kuniua.
Lakini wewe ni mwa TikTok wewe na bibi.
Kuitia bebwe akasema my mentor is Peter Kioi.
Nyinyi ni my haters. Hamtaki niambie Peter pole. Mimi nampenda Peter.
Aki na ulimwambia na hiyo na unajua hiyo ilikuwa message.
Unajua Peter ni brother yangu.
Imagine Yami angeiongea na mdomo ingetoka na huzuni.
Lakini pia nyinyi huyo Mkamba akuangi sawa. Si mliona alikuwa amevaa boxer tatu za Arsenal
Sasa wacheni niwaambie.
hiyo siku ya mazishi.
Unaona Mindi anasema bibi ya Peter ni mgonjwa.
Ukweli guys.
E, ni ukweli. Mi najua ni ukweli. But siwezi taka kuiongelelea mpaka Peter mwenyewe akuje aseme.
Oye, wala kuna Mungu amsaidie basi.
Yeah.
Tunamwombea. Wa?
Basi ako na stress, hayuko sawa Peter Kioi.
Peter ako na stress kabisa kabisa kabisa. Msimchekele. Mental health si kitu ya
Ah,
Mbona
kuchekelea.
lakini hata wewe ya mimami, mbona akunywe pombe alafu aanze kumwambia mwenzake eti trust your driver, trust your driver na wanywa pombe ndo wani drive.
anataka kuwekwa kwa gunia?
Kai.
Na nakwambia mimi kwanza mtu mwenye ana drive gari akiniongeresha ongeresha mambo zingine naogopanga hata naweza fika kabla sijafika.
Hapana, hiyo ni funny.
Unaona ni kama kitu yoyote inaweza happen.
Peter, hebu niwaambie hata nyinyi kwani mnapimangwa akili? Mimi ni anaraisa kama koro ya TikTok. Mimi niliangalia nikashindwa. Peter alikuwa anataka kujiua. Peter alipata Accident, kitu ya kwanza akishuka alifanya asanti Mungu sijakufa. Kwani alikuwa anataka kujiua gani hiyo?
Yeah.
Si angegonga gari akiona imegonga agonge kabisa akufe.
Hata wenye wanajiuanga waonangi kama watakufa. Hata wenye wanajiuanga waaminingi watakufa. Wewe nakwambia watu wanapitia magumu timu wa TikTok. Maisha ni ngumu. Ako na
Lakini watu wanapitia mambo
Maisha nayo ni ngumu sana
mgonjwa,
magumu ya
huku
ako na mambo zake.
mimami, ni ukweli. Ni ukweli watu wanapitia mambo
Eh?
Yeah,
magumu.
Magumu sana.
maisha ni ngumu sana huku nje yani.
Maisha ni ngumu.
Sana.
Yani mami unataka yani mami ndio ulikuwa unataka kupiga simu uzuie mtu kukosa kukufa.
Unaweza kuona mtu yuko hapa kwa TikTok ako na furaha but ile kitu anapitia.
Eh? Ulikuwa unataka kuzuia kifo.
Msiniingilie nyinyi. Eh?
Watu wanataka pesa, instead ungemwambia mzee wangu acha nikupe 2,000 kwa kunywe pombe, wewe unampa advice. Ulisikia wapi? Wapenda ndio amekusikiza.
Daisy, Mungu anakuona.
Hizo advice nijiwekee. Ah, ni pesa.
Demu wa TikTok ameniingilia na Fifi. Fifi wewe.
Kujiua.
Fifi na kublog.
Hapana, kusema ukweli mimi nilichukua mpaka screenshot ya hiyo message yako, imagine.
Hautakuwa ukiona comments zangu tena.
Juu ya evidence in case
Fifi alitry kuimagine.
Nili screenshot
anything.
Fifi alikuwa anatry kuimagine ya mimami.
ningewaonyesha. Kila mtu aranda alike video ya alike hiyo comment ya Mimami.
Yeah, iko hapo.
Iko wapi?
Itai delete.
Iko hapo, imagine.
Ebu mtu I like ni delete sai.
Kuna mambo zingine unafanyanga kwa uoga, lakini ukiambiwa unacheka tu. Sasa najua anasikia kwenda kuidelete.
Na delete.
Yaani ni advisor woman.
Ati nilimwambia nini demu wa TikTok?
Wasema kidogo kidogo mami, wasema kidogo kidogo mami, ya mimami atume na voice note. Eh?
Yeah, ati please, please Peter.
Tungekuwa na voice note angetuma na voice note.
Nilituma hata na voice note, nilituma.
Alimwambia please Peter, chukua simu yangu kabla ufanye vile unataka.
Kabla ufanye hiyo, alisema hivyo.
Instead ungemwambia tafadhali pitia, naomba udelete hii kitu, njoo uchukue pesa ya pombe, wasema chukua simu yangu.
Yaani ulikuwa umempigia akakataa kukushika.
Instead umwambie mtumania ya pombe.
Unajuaje kaa nilimtumia pesa ya pombe? Utajuaje Daisy kaa nilimtumia pesa ya pombe?
Hapana, hiyo ilikuwa advice, usijiue tafadhali. Unajua bado unaangaliwa, familia yako inakuangalia, tunakupenda, tunajua hizo advice, wadhani tunazijua.
Oh. Hizo zote nilimwambia. Hizo zote nilimwambia na nilikuwa na advisiwa na rafiki yangu mwingine, nilikuwa namuuliza sasa tutafanyia nini Peter?
Alafu
Mimi nilishtuka mpaka nililia na kuambia msee, nililia.
ndo
Guy,
Acha
kujua ndo
Ulikuwa walizwa na nini?
kudanganya watu. Ya Mimami alinipigia simu akilia, babe wa TikTok. Peter anakufa, Peter anajiua.
guy,
I swear.
Aki, sasa huyo mama mwenye alikuwa anatuongelesha alikuwa anamwambia sasa unalia nini? Ah, anakufa. Nyinyi unajua mnanga roho ya utu.
guy.
Koma.
Aki yo maskini Peter nampendanga lakini asijui vile ya Mimami alimwambia. Ya Mimami na Gigi watampata inbox.
Gigi, are you okay? Yes, I'm okay.
Gigi is fine. Gigi is okay. I'm with Gigi.
I'm good because nilikula tu, nilienda kwa Mtwapa influencer, cook with Mtwapa. Pesa akatupikia omena na cabbage, tukakula, alafu tukarudi tukakula maragwe, chapati, so it was a food poison.
Mm.
Not good for me.
Mami alikuwa analia. Yaani mami, wachana na drama za TikTok. Zitakuua na wewe, na wewe ni mtu uko na pesa, umeolewa na bwana ako na pesa. Zitakuua.
Angalia huyu nimesema ya mimami.
Zitammaliza huruma mingi.
Imagine ya mimami mpaka ananiambia, anatuambia ati mimi sinanga hiyo roho ya unyama mnakuanga nayo.
Eh?
Nimesema cook with influencer Mtwapa, kila mtu
Ananiambia niko na unyama, kwani ni mimi namuua? Ii?
ameshika kwa kichwa. Cook with Mtwapa influencer, enda muone chakula yake, njugu, mayai, mahindi.
Mtakufa huyo na yeye Ako na tumbo kubwa.
Oh, mtu hapa yule huwa yuanawapaka ndani ya chakula best man. Sikuwa naelewa wasema nani.
Best man.
hata hiyo content ya best man amejipa shughuli.
Best man ataweka mayai ya kuchemshwa, mayai ya kukarangwa, omena, dengu, zote pamoja,
Ya Rabi, ule huwa yuakula poison.
Hata hiyo content yake
kuku.
Ona huyu Brenda, sikia vile ananiambia ati tukikaa na yeye atanichapa.
basi.
Umeshindwa kukataza babako kuzaa huko nje, mimi ndo utaweza?
Usitaje wazazi jamani.
Niambie mimi nitamtusi mpaka na mayai zenye amebeba.
Sasa kwani hata demu wa TikTok si mzazi?
Ii.
Yaani mami, mtu akikwambia nataka kujiua, mwambie ngoja nakuletea kamba, jigue. Hivyo ndo na advice mtu.
Thank you Daisy.
Mwambie acha nikuletee kamba, kufa baba kufa.
Wamuuliza wajiua lini? Wamuuliza lini?
Sisi wenyewe tunaomba, sisi wenyewe tunamwambia Mungu, tuna rebuke premature death, alafu mwingine anataka kukufa, mwambie acha nikuletee kamba ukufe basi.
Hey, hapana.
Stress nyingi za
Na hakuna kitu heartbreaking kama Kitu heartbreaking kama upime mtu ati unataka kujiua akuulize lini.
akufi.
Wa
Ati.
mimi hata najiua.
Lakini unajua pia mtu wa kujiua asemagi
Ungempa 10,000 uone basi ya mami.
Sasa mimi mtu aniambia anataka kujiua, nimwandikie kabisa kabisa kabisa, nimwambie ajiue.
Uone kama changamoto. Ndo mtu namwambia kufa baby kufa.
Mimi ningemwambia ya mimami, mimi ningemwambia nitumie will na ikiwa PDF
Mm?
Wa TikTok kwani wala matumbo? Ni nini hizo wavuruta vuruta hivyo?
na cheap zenye zinaitwa mlima.
Huyo ameenda kununua zile vitu vya shilingi 10 10 zile ama zile za kuboiliwa.
Na nakwambia zinaniumiza wewe.
Maorege.
Mahedi na mateke.
Marondo, ameenda kununua marondo ndo anakula.
haikatiki.
Ni nini hiyo?
Jamani.
Sasa mnasema hivyo na hata koro anakulanga kama hizi.
Nini?
Zile marondo cheap cheap zile zenye zinauzwa
Watu wa Kayole.
Sasa wewe ni kolo.
zinachemshwa zile.
Watu wa Kayole.
Mimi hata kama hii nyama nikipewa nilipewa, hii ni madharau.
Hiyo ni nini demo wa TikTok unakula seriously?
Na imagine hivyo vile navuta siwadanganyi ni mafuta. Hebu ona.
Guy.
Na ibutiki hii hata na I think ni ya mtu sikuli.
Aukuli na ushakula.
Kuna kanyama nimeona hapa mwisho.
Wasema bado utuletee watermelon na fridge.
Mimi nashindangu huyo jamaa huwa asikii vibaya. Imagine anakulanga watermelon kila siku.
Anakulanga watermelon ya mtoto wewe naye, kwani hukusikia?
Na unajua watermelon za Kayole zina testingi Colgate.
Hapana, walisema yukula watermelon ya mtoto. Huwa yochukua chakula za mtoto kwa fridge ndio yuala.
Na ni ukweli. Sinaona hata tabia zake zinakaa za hiyo watermelon za mtoto. Wewe monga. Hebu kwanza ni mute nitoe hii nyama siitupi.
Koma. Jamani.
Collins.
Wakayole Nyamavila.
Huko kwa kina demu wa TikTok huko.
Peter ache kuongelea.
Ah, demu wa TikTok yaishi Nyamavila.
Naishi Kayole.
Emily.
Mimi naishi Kitisuru.
Waishi Kitisuru.
Unaishi Kitisuru huko chini?
Mimi naishi kwa matajiri mie.
Kitisuru tajirini.
Koma.
We, lakini mimi ya mimami tu ndo anajua kwenye naishi.
Na demu wa TikTok mimi niko hapa Kenya. So ni invite siku moja.
Twajua kwake Fifi huyu. Huyu si alimfungulia nani hiyo chai?
Unataka kukuja kuchukua data?
Haki sitachukua data.
Wewe.
Mimi ni mtu mzuri, uliza Yami.
Atieno ati unajua kwangu.
Fifi.
Yes.
Fifi ngoja nikwambie.
Wewe mwenye unapiga screenshot yangu, wewe sitakuamini.
Huu demu wa TikTok si alimfungulia Sabrina chai huyu, twajua kwake, asiwadanganye.
Ah, jamani.
So, Sabrina, okay, sema kwake ni wapi?
Alimfungulia Sabrina chai akamtusi kweli kweli.
Guy, imagine wacheni kuniingilia mimi.
Sema kwake ni wapi?
Aki ya mimami si uniokoe Zoom kipita Kioi.
Kaswende family hapa.
Alikuwa anatetea Sabrina.
Nani alituletea Kaswende family?
Ya mimami Zoom Peter Kioi watupe focus.
Nani
Wacha nikwambie, Sabrina
wa TikTok? Nani alikuja na mambo ya Kaswende? Si ni wewe? Ndio maana twakupenda wewe, ndio ulileta umbea wa Didio wa Kaswende.
ni yeye. Akarudi akaanza kukuwa sponsor wao. Huyu ndio amewalisha, huyu ndio amewalisha hizo miezi zote.
Koma.
Hey,
Ah, unalikuwa tupa pesa za mayai.
Huyu ndo sponyo pesa za mayai huyu. Munaona
guy.
Koma.
hapa
Ah, demu wa TikTok, hebu ni sponsor nawe.
wamemtumia vizuri kabisa. Tumika na afu naniambia nisisikie huruma kwa nini kwa Peter Kioi.
Wamemtumia kweli vizuri.
Afadhali hata nisikie Peter Kioi Masai huruma.
Hiyo msikilia Captain Samir huruma.
Ya mimami wewe unajifanya nini na hata wewe ulikuwa umepewa story na huyo ila mpaka unasikia. Unajifanya ujui, ya?
Nilimhurumia kabisa. Ni kweli.
Oh yeah.
Achani niwape story ya mimami, huyo msichana si nikamhost huyo bibi ya culture. Kukuja kwangu, hey, akaanza kwa kutext ya mimami, ya mimami akakujanga akanigift siku moja. Si akaenda akamu inbox. Akaanza kumtext, I need my privacy. Sijui what. Ya mimami akasikia huruma si akamhost.
Yeah.
Ile mimi alikuwa ananitoanisha nimnyamazie.
Eh.
We ngoja.
Akamhost, muulize.
We demu wa TikTok. We demu wa TikTok. Akamhost wapi? Akafungua live.
Kwake nyumbani kwa apartment yake.
Guy.
Ya Rabbi Mtume.
Hebu niweke big screen nimalizie.
Ebu
Ngoja, wacha
Na kudrop.
wekeni demo wa TikTok big screen please.
yani mami.
Na kudrop, na kudrop, na kudrop
Ngoja kwanza nimsikie yani
Ah, hapana, hakuna
wewe umbwa.
mami.
kudrop demo wa TikTok.
Mami, kuja tunywe chai mwanzo.
Ngoja demu wa TikTok na kutetea.
Mimi ni drop mimi.
Yaani mami nyinyi ni marafiki na anaongea na mtu rafiki yako anamuhost rafiki yako kama ujui, si ndio?
Kama kuna moderator, hebu animute ya Mimami.
Yaani mami pia ni mbaya. Eh, hapo tunakusuta wewe yani mami.
Eh, acha tu mute.
Ndio maana tulikuramba,
Yami mute, mute. Tuna mute.
Mimi nilikuwa na mimi niko na huruma
tuendelee.
Ya Mimami
tu ya mtu yoyote hata kama ni
Hakuna
akamuhost, ya
rafiki
huruma
Mimami
yangu.
yako.
utanipea time nijieleze.
Haya.
Jieleze mama, tuna mute sisi yote.
Nikakaa na hiyo mzigo karibu mwezi na kitu, wiki mbili. Ikaiandikia ya Mimami akamwambia ati ya Mimami, Rusi's house girl is disrespecting me, ananiambia mpaka nioshe vyombo. You know? Ya Mimami akaona is so disrespectful, msichana mrembo kama huyu mweusi meno ijatoshana wa Kisii akiosha vyombo.
Ngoja ngoja. Demu wa TikTok.
Hey, kizeni niwamalizie.
Vyombo.
Ndio huyo ya Mimami mbio mbio.
Demu wa TikTok.
Eh?
Yaani ilikuwa umemhost kwako na hata haezi fagia.
Wacha kufagia, unaona mpaka nguo zake zenye alikuwa anavaa na hakuwa anavaa masuruali. Alikuwa anaweka hapo msichana wangu afue.
Charaza. Koma.
Mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu.
Hebu tupe hiyo chai ni mute.
Mimi siwezi kudanganya, na hiyo ndo kitu kubwa walikosana na msichana wa kwangu. Siku moja alienda kudinywa, akaja kukuja, alikuwa na hizo uchafu za kudinywa hizo, akakuja msichana wa kwangu akaichukua hiyo kinyasa yenye alikuwa anavaa. Kwanza unaona ni kinyasa ya black, sasa akitoa hizo mdinyo inakaa white katikati, inachomeka juu ukichanganya kaswende na nini yote inachomeka. Akakuja akaweka kwa laundry basket hapo, inaitwa basket ama bucket sijui hiyo. So akiweka hapo, mimi huyu msichana kwangu akaniita akaniambia kuja uone.
Basi
Nikaenda akanionyesha, hii sikukula. Sikukula. Akaniambia mimi sitaosha. Nikamuita nikamwambia ukiosha, ukivaa nguo na hujavaa nguo za ndani, unachukua unafua hapo katikati. Unasikia? Unafua hapo katikati then unairudisha, unaiweka hapo ndo mtu aweze kuifua. Ati hiyo ni kitu, hiyo ndo shida.
we koma. Wewe ulikuwa unamwambia afue hizo nguo zake katikati alafu ampatie mfanyikazi wako. Ni avue nguo zake afue aanike kwa kamba.
Ana akakwambia hiyo ndio shida.
Kwani wewe ulikuwa umemwandikia wewe ulikuwa umemwandikia yeye house girl?
Ati alafu mimi unajua hiyo time nikaendanga nikawangwa kijiti. Nikamwandikianga message nikamwambia, ai mimi nasikia niko na ma feelings ni kama niko na mimba. Ati anasema ati nilimwambia niko na mimba. Na yeye mwenyewe aliniambia nenda upimwe mbio mbio kama uko nayo nikuonyeshe base.
We?
La. Ako na maskani ya
Mimi nitoe mimba. Mimi nitoe
ako na
We?
mimba.
maskani ya kutoa.
Nitoe mimba mimi.
Koma.
We?
Msichana mdogo ambaye hajazaa anajua base zote za mamimba.
Wewe Daisy, hebu unmute.
Acha
We?
Yeah.
nijipake grosi nirudi.
Paka paka baby paka, niko hapa loya wako.
We ya mimami. Ya
Mimi
Paka close.
mimami huko kwako alikuwa anajifulia.
mwachane na mimi.
Yami yami ya mute kwa hii yami ya mute.
Huko kwako alikuwa anajifulia.
Baby niko hapa loya wako, twende nalo nalo nalo.
Paka grosi
Paka.
Charaza, demu wa TikTok
Rusi.
Paka baby
charaza.
Rusi paka grosi.
paka paka paka. Paka mama paka paka.
Paka grosi Rusi. Haya. Huyo msichana she's so disrespectful. Si yule mtu anaweza kuambia asanti kwa lolote. Ya Mimami anaweza nitetea na anaweza sema. Alafu to make the matter worse, ati anaita ya Mimami mama. Wewe ulisema ya Mimami ni mama amezana ako na mtoto mzee kukuliko. Wewe mama yako ana nini? Mnaona Peter amekuja. By the way, hata ako, by the way, ako na mtoto mzee kama mimi. You can imagine.
Alikuwa anataka ya mimami awe mbaba.
We?
Wacha hivyo, nilishindwa yeye juu mama yake ni tuseme ni wa miaka ya Mimami, ako na nini?
Huo rafiki.
Ana nini? Mbona hakutoka huku aende kwa mama yake?
Imagine, mbona hakusaidiwa na mama yake?
Wacheni niwaambie, hii Nairobi ukisaidia mtu anakudisrespect.
Hai kazi
Ya hiyo ndio ubaya. Hi cousin.
Anakudisrespect sana.
Na unajua hii mahuruma huruma ya mami nayo imepita.
kabisa.
Mimi Yami, wacha nikwambie initoke. Nitasema initoke nipumue.
Ndio mnashinda mkinitagi kila mahali. Mimi huruma zangu zilishaisha.
Imagine ya mimami nikampigianga simu siku moja nikamsalimia, akaanza
Mimi Yami nihurumie.
Huruma zangu zilishaisha mimi.
kuniuliza,
Ah, huruma zako zinazidi bwana.
Zishiishe.
Ah ah, ziliisha.
We kwani zinaisha ukifika kwangu ndo zaisha. Hebu zimaintain hapo hapo.
Zangu ziliisha, nilifika mwisho.
Zisiishe hizo huruma.
Mimi sasa demu wa TikTok Gidola, hapo ndo nachezea.
sikizeni niwaambie. Ya mimami nilimpigianga simu nikamwambia, akaniulizanga, imagine Ira ako kwake kwa nyumba, but ananipima akili ananiuliza Ira ako aje?
What?
Sasa unajua alikuwa anajifanya sponsor. Eti sasa wanacheza chini chini ndio usijue.
Na yeye alitendwa wiki moja tu ilimtosha.
Akaoneshwa mambo.
Wiki moja tu ilimtosha.
Hapana, ilikuwa wiki 2 na siku 3.
Hello?
Wiki 2 na siku 3.
Wiki 2 na siku 3 ukapigwa kitu kizito.
Hello? Ilikutosha.
Nilipigwa matukio.
Ngoja Yami mami. Yami huko kwako pia kwa yafanya kazi.
Ah, ah, sasa
Msichana mdogo ambaye ametafuta pesa nyingi, ana ma apartment, watoto wake wanaishi nyumba apartment.
unajua kwangu hakuna wafanyikazi.
Hello, ulionyeshwa.
Ya mimami alipigwa tukio moto moto.
Bonge la tukio.
Aligongwa tukio hakuamini ni yeye.
Akavunjwa moyo.
Alikuwa anasema shut up, shut up. Yaani
Alikuwa anaambia brother yangu, can you give me a cup of water? Nipatilie glass ya maji.
alikuwa anaingia live. Imagine msichana anashinda kwa ya mimami, haezi hata osha vyombo. Brother ya mimami anatoka kibarua anakuja kuosha vyombo.
We wa TikTok. Ati Yami mami alikuwa anasema can you give me glass of water?
What?
Kwake ama kwako?
Alikuwa anaambia brother ya Yami.
Akiwa live na brother
Mimi hata nilikuwa nadhani ako kwa apartment yake, alipata msichana. Juu alikuwa anasema can you give me a glass of water?
What?
Ya Rabbi mtume. Jamani nyinyi watu wa Nairobi mkisaidiwa bila shukurani.
Mi unajua mtu kama huyo angenisaidia huyo brother yake, mi nadhani hata ningempanguza makesh.
Baadaye kusikia kumbe ni damu inatumwa glass of water.
Walai.
Oga.
We?
Jamani.
Brother yangu akipika ugali kesho asubuhi inawekwa kwa dustbin.
Wajua msichana na adabu nyinyi.
Anaitupa.
Watupa.
Why?
Unajua hata kwangu alitupa, nikaendanga tu nikawauliza. Aki, mnajua vile sisi tumelelewa na shida. Mnajua sisi tulikuwa tunakula chakula ya siku 5 nyinyi.
Eh.
Imagine mtu anaweka chakula mingi alafu anaenda zote anaweka kwa dustbin.
Na saa hizo brother yangu ni mtu wa mjengo.
Jamani.
Brother yangu anatoka mjengo, analipwa 500, anakuja ananunua unga ya ugali, anakuja anapika ama anapika mchele.
Woi.
Kesho asubuhi, na si alipika msichana, kesho asubuhi anaipeleka kwa dustbin.
Ni brother yako anakuja kupika.
Brother yangu anakuja anapika na anaosha vyombo.
Alafu anamwambia,
Huyo brother yako si ni mzuri, si unipe tu ya mimami.
Eh?
Huyo brother.
alafu brother yake anamsavia. Si unajua brother yake alikuwa amedhania ati ni
Naona atanitunza vizuri.
Anamserve.
brother ya, sikizeni, brother yake alidhania ni msichana wanaishi na ya mimami majuu amekuja vacation.
Tupashe. Ya Rabbi mtume. Kumbe ni msaidiwa. Kumbe ni confused person.
Kumbe ni zip ya trouser.
Yami ndo amekosea huyo brother yetu, which means Yami hakumwambia ukweli kama yuko hapo kwa kusaidiwa.
Yami, go and apologize to your brother, please.
Yes.
Kama huku apologize, apologize to your brother.
Yes.
That is very
Yes. Nakubaliana na wewe na hiyo.
Brother yangu anatoka mjengo, anakuja jioni amechoka, anapika ugali, anapika omena, anapika mchele, anapika nini, anazimwaga. Asubuhi brother yangu si anatoka mapema, akikuja saa 8 saa huko jioni anapata hakuna chakula, anapika tena.
Alafu mka asubuhi anaingia live juu brother ya huyu ni wa mjengo, anasema I don't do broke men.
What?
Kai.
Eh?
Hello?
Hapana, alikuwa anasema hivyo kwa nini kwa live. I don't do broke men. Sasa mimi nikampigia simu nikamwambia wacha kusema hizo vitu kwa sababu brother yangu si watu wa TikTok, si watu wa mitandao, hawajui hizo mambo.
Eh, si ndio kwa hiyo hiyo live.
Eh.
Ingia live ukiwa maybe place yenye hawayuko, juu wataona ni kama ni wao unawatukana.
Eh. Ni wao unawa address, very true.
Yes. Yes.
Eh.
Ehe. Kwa hivyo nyinyi mlisaidia, yani Nairobi inaitwa Kanairo, nijikute.
Na unajua Atieno, mimi mpaka nilishikwa mpaka nikakuliwa 50K juu ya huyo msichana.
What?
Ulitoa 50K.
Yeah.
Yeah,
Jamani, demu wa TikTok.
Nilishikwa.
demo wa TikTok alitoka. Wacha hata hizo 50K. Demo wa TikTok alitoa zingine more and more.
Eh?
Tukianza kusummarize hapa. Hey.
Demu wa TikTok wajua mna roho nzuri we na
Imagine ati ni rafiki yako
Ame lose a lot of
Yamimami mna roho
you have to work with
money.
nzuri.
her.
We demu wa TikTok hata usimcharaze Yamimami, maana wewe na yeye gora, gora moja, nyote mna roho nzuri.
Roho zao zinakaa kufanana, lakini usema tumcharaze kidogo.
Thank you. Wote mali Abdalla wote wawili.
Ah, unajua huyo msichana akikuongelesha saa hii Fifi Sago, hata wewe Atieno unarudisha roho chini. Juu ni yule mtu wa kukwambia ma'am, I apologize.
Koma.
Yako na mdomo tamu ya kuongea.
We.
Ai,
Mdomo
Wasema na kizungu ya
ukimwambia kitu
tamu kama ya chief.
nyote.
yoyote, ukimwambia
What? Na
Mdomo tamu kama ya
anything,
kizungu ya Gen Z.
chief.
ukimwambia anything ako very ready kusema pole. Mimi apologies niko nazo, ameniandikia mpaka ana draft, unafikiria ni
1 million apologies.
ya anakuambia pole mpaka unamhurumia tu, nasema ni mtoto mzuri huyu,
What?
Ni mtoto mzuri ye, wacha nirudi chini.
pole.
Eh, wacha nivumilie.
Ya mimami alikuwa anaambiwa ati I need my privacy, anasema kwani demu wa TikTok aki anakaaje?
Kai.
Hapana, sikusema kitu.
Mtoto mzuri huyu.
Hata
Sasa ana need privacy
Mtoto mzuri huyu.
angekwambia mimi sikusema kitu, wewe
kwa nyumba yako.
Demo wa TikTok siku nyingine ukihost mtu kwako, huyo mtu usiekee house manager wako hiyo majukumu ya huyo mtu tafadhali.
alikwambia kitu.
Yes.
Mambo ya kufua afue mwenyewe.
Mimi wacha house manager, mimi saa hii kama kuna mtu wako hapa TikTok anataka ni mhost, anitumie kadhudhu kama security,
Afue nguo zake.
Jamani.
Jamani ya
anitumie akiangai ati
Kasusu.
hai.
ukinifanyia hivi naanika.
Hata mimi nimekaa kwa dadangu mwezi mzima. Nilitoka Mombasa nikakuja Nairobi nikakaa kwa dadangu mwezi mzima. Ako na house manager, lakini nilikuwa nafua nguo zangu. Unajua majukumu yangu si majukumu ya house manager wake.
Yes.
Yes.
Vitu zangu nilikuwa najifanyia mimi mwenyewe.
Wala kama utajifulia
Ukimaliza kula
Imagine ako na guts anaambia
unampea huyo house manager ka
nguo mpaka atakwambia.
manager wangu ati anamwambia si unalipwa.
kitu. Kai.
Eh?
Lakini ana disrespect watu wenye wako chini.
Nilikuwa naosha mpaka vyombo, nilikuwa naosha mpaka vyombo. Huyo dema akifika usiku namwoshea vyombo, maana yeye pia ni binadamu.
Imagine.
Ule msichana
Imagine.
Waenda kwa watu wanza kupeana orders.
mimi huwa msichana sikumchukia kwa kitu moja. Mimi sipendi mtu ako na madharau kwa watu wa chini. Ukidharau house girl, udharau mtu wa gateman, ati unamwongelesha anyhow venye unataka, unaongelesha wale watu wenye wanakuja kuosha, unafungua mlango hivi unamwangalia una nini.
Mimi naye ukidharau waiter,
I don't like that. Mimi sipendi mtu ana madharau, hata uko aje, sipendi mtu ana madharau hata kidogo.
Ya mimami na si hata kuwa mimi ya mimami si eti kuwa mimi kwangu huwa nafua, sifui mimi huwa nalipa mama fua, lakini kwa vile nilikuwa kwa dadangu na yule ni my house manager wake, I have to respect her. Kama siwezi jifulia nimlipe anifulie.
Yes. Yes. Yeah. Kama huwezi kujifulia unamlipa kitu kidogo anakufulia, sababu wewe si responsibility yake.
Juu hajaandikwa pale juu yako.
Yes.
Waanza kuoda round za boss koma. Demu wa TikTok na ya mimami nyinyi nyote mwenda wazimu lakini.
wacha hivyo unasema anakula chapati na maharage, anakula maharage akirusha zingine kwa dining alafu anaacha hapo.
We?
Jamani.
Namwambia mtu anachukuanga bakuli ingine unaweka.
Mimi nilimpata akionyesha house tour, anaingia anaonyesha house tour, nikashindwa wa kwangu, anasema house tour hapa ni kwangu.
Lakini kwako.
Kwanza alikuwa anasema I'm not that desperate as you think guys.
Nakumbuka hiyo live.
Uliona Fifi hiyo live? Ati house tour hapa ndio kwangu. I rented a 3 bedroom apartment.
Ala.
Yes.
Anaonyeshana, anaenda mpaka kwa master bedroom.
Kwa master bedroom nini
Nikasema Mungu wangu,
Hao wasichana ndio wale wanatupatianga stress huku TikTok.
Yes.
Mnaingia TikTok mwatuonyesha nyumba ya bimami, mimi naanza kujiuliza maswali, kwani Mungu amenilaani? Kumbe ni nyumba ya watu.
Yes, nilikuwa kwa hiyo live akioneshana hiyo na watu wakimcongratulate hapo.
Mbona huwa mwatupa pressure huku nyinyi?
Hizi inabidi aweke beach nyuma, aweke zile maviti za beach juu viti zenye amekalia wewe.
Mumenifanya mimi mpaka nimerela ndivyo demo wa TikTok.
Wacha tu.
We
Yes.
Amehostiwa kwa bed sita na zile maviti za 13,800 sita.
Yes, alifanyaga hiyo house tour, nakumbuka hiyo live yake.
koma watu wa bedsitter wewe. We demo wa TikTok, niko kwa bedsitter nimeanza maisha Nairobi, tukome. Tukome sisi watu wa bedsitter.
Afadhali na auweki nini au fake life.
Ah, mimi sijui ku fake life jamani.
Afadhali ni kwako, huyu amehostiwa na bado anasema I don't do my private life.
Ni fake life alafu iweje?
Hello?
Na amehostiwa.
Na si atafute nyumba yake.
Ati I don't do broke men. Na saa hizo hana kazi.
Hata sisi tuliendanga kutoa beste yetu polisi, jamaa mwingine alikuwanga ameshikwa makanga, Anasalimiwa na brother yake, anamfanyia hivi.
Wa?
After amemfanyia hivyo, ananiuliza mbona amenifanyia hivyo, alafu anaingia live anasema I don't greet broke men. Na huyo ako hapo.
Hai.
Jamani, jamani,
Hai.
Imagine mpaka inabidi tu nimwambie huyu msichana anakuanga mpore, najaribu tu kumuongelelea haki.
wasichana wa Nairobi eh. Wasichana wa Nairobi mko na shida gani? Mbona mwa fake life nyinyi mwatupa pressure tutatoka mpaka Mombasa na mko na mashida. Dem wa TikTok kuhost mtu duration ni hata one month ni nyingi, 2 weeks, 3 weeks mtu ajipange. Hata mimi kwa dada yangu nilienda tu sikufika eti nimekaa nde ndio huo mimi nimefika.
Na kuwa amekuja pia na kakitu kenye katakusaidia.
Nilikaa wiki 2 nikapambana na hali zangu, maana hii ni Nairobi, kila mtu aliswetia.
Alafu mimi nimemuadvise vizuri, wewe ukitaka vizuri wacha attitudes, penda watu. Amenifanyia video, sibadilishi my attitude
Niliona hiyo video yake sibadilishi my
Jamani.
Hi.
attitude.
Eh, nyinyi wasichana mko na mambo.
We?
Wasichana wa Nairobi mbona mna shida hivi?
Aki mimi acha tu niishi kwa hii bed sita yangu niko sawa.
Ona Fifi, unajua hawa ndio wale watu wa asanti ya punda ni mateke ndio hao sasa.
Santi ya punda ni mateke ndio hiyo na watu kama hawa.
kabisa, ukweli.
Ndio hiyo.
Alafu ni sympathy.
Eh, ni sympathisika.
Anaonyesha watu oh.
We?
House tour kwa nyumba ya wenyewe jamani.
Lakini wacheni niwaambie, mimi na niliambianga ya mimami nilipojua huyo msichana ako kwake, nilimwambianga kama huyo msichana alishindwa kukaa kwangu, hata kwako hatakaa. Juu mimi kwangu sitokangi bedroom, na nikitoka bedroom nikuje kwa hii kiti nikae hapa nikule moshene TikTok.
Thank you.
Mimi hutawahi niona ati tunaulizana na wewe umefanya nini, umefanya nini. Alikuwa anatoka kwangu anaenda kwa wanaume mpaka siku 3 anarudi. Anabeba mpaka nguo zangu mpaka anasimamishwa na soja, naambia soja wacha aende.
We, alikuwa anaenda mpaka sleepover. Wewe, alikuwa anatoka kwako anaenda sleepover.
Imagine anatoka kwangu anaenda sleepover na manguo zangu. Alikuja kwangu na nguo moja hivi.
We?
Mama.
Alikuja na yenye ilikuwa kwa mwili.
Na hizo siku zote zenye aliishi hapo kwako?
Alikuwa anavaa nguo zangu.
No. Was she truly married to culture?
Na ni yule mtu wa anavaa hii saa hizi asubuhi.
Walikuwa wameoana ya ukweli?
Tuseme anashoot video 5 saa hii asubuhi, anavaa nguo 5 at the same time. Na akivaa ni yule mtu wa kutoa, akizikanyaga anaiacha hapo.
What?
Jamani, demu wa TikTok to host, we pia una roho nzuri. Hizi nguo tano nzako nzake.
Zangu. Ingieni kwa video zake mtaona kama kuna nguo yake hapo, munichape mawe sahi.
Koma.
Ka?
Kai. Unajua wasichana wana adabu huku nyinyi watu.
Ati alafu anasema ati Hana Benta niyo alinipea manguo, hizo ndizo nilibeba.
Alafu mtu kama huyo bado
Hello? Manguo yenye Hana Benta alikupea, alisema mimi nikisha shoot na nguo sivangi tena. Ukamwambia nichagulie kadhaa.
Kai.
Gai, unajua wasichana wa Nairobi wajijali.
Na ni ukweli Hana akishoot na nguo harudishi, si kama mimi narudisha karibu iniite jina yangu yote mbili.
Asiwajua we na Ana mko watu wawili tofauti dadangu, ndio maana nimekuambia Nairobi kila mtu na nini lake. Usijininio.
Mimi mpaka niliona mwingine amecomment si hii nguo itakuita sasa jina ya tatu.
Asijilinganisha.
Koma. Jamani.
We?
Mtu unapata nguvu ya kuaddress mtu mwenye amekuhost kwake.
Imagine. Demu wa TikTok kwani
Hebu unmute wewe demu
Usikii
mfuko zote hii
wa TikTok.
wewe.
mafuta ukuwa unakula.
Kana mdogo mdogo ana afford sukuma.
Umepikiwa kavagara saa hii utakula sapa nini? Kama saa hii ushakula kavagara.
Alafu wacheni niwaambie, mtu huyo dem ni mzee kushinda dem wa TikTok na anajua ukweli, lakini yeye anaendaga kuunga watu mkono wenye wanaita dem wa TikTok mama, hata ana haya, na yeye ni mzee kushinda dem wa TikTok.
Ati ni mzee. Si Gen Z. Ah.
Ameniacha na miezi 2.
Hawa watu wenye huwa wanaita watu wa mama demu wa TikTok. Hawa watu huwa wanashinda wakiita watu wa mama, hao wanakuwaga wa baba. Ama hao watashindwa kwa hiyo miaka yao hawatazeeka.
Mimi naye niliwaambia vizuri Atieno, mimi I'm so proud kuitwa mama because I'm a mother. Niko na mtoto wangu hayuko kwa choo.
Thank you.
You know?
Yes.
Thank you.
Yeye anaitwa msichana, yes tunakubali, but msichana amelalisha mwanaume miezi 6. Mwanaume na isitoshe sio mwanaume peke yake, Mwakisi amenyandua hiyo kitu mpaka imekaa chondo.
Unajua Mukisi anararuanga na nguvu yote, wewe anararua ni kama anararua kuku.
Mtu watoto wake wako mimi ni mama wa mtoto ambaye yuko uhai na appreciate. I'm thankful to God. But yeye ni mama wa wafu.
What?
Aspecify vizuri kabisa. Msichana mdogo na matiti karibu zishikiliwe na posta ya stima.
Sasa demu wa TikTok nikuulize, demu wa TikTok.
What a news.
Kumaanisha huyo msichana huwa yuko kwa address siku hizi hapa TikTok. Huwa yuko kwa address.
Kwanza anaonanga mtu sijui amesema nini anaanza kuniaddress.
Guy, ai watu hawana shukurani huku nje.
Imagine asanti ya punda ni mateke. Nilipitia shida juu ya msichana.
Ni mateke.
Nayo huwa anamwadress. Atieno huwa anamwadress kabisa kabisa mara nyingi sana.
That is bad. Mtu mwenye amekusaidia.
Yeah.
Ya mimi mami mtu imagine umesaidia mtu alafu yaje kukuaddress. Anatoa hiyo nguvu wapi?
Imagine mimi nilishikwa juu yake, nikajisacrifice nishikwe.
We? Hata umenishangaza
Alirarua viti peke yake, mimi sikukuwa. Akafanya hizo mambo zote peke yake, mimi sikukuwa.
we haukuwa
Then at the end of the day, asanti ya punda ni mateke na munyambo.
ni mateke. Very true. Watu hawana shukurani huku nje. Wasichana wa Nairobi, small girl with a big God. Eh, abeg. Come slowly.
Tetio, unaniambia na shout. Simu yako iko na buttons mbili. Nikishout finya ya chini, reduce volume. Nikiongea polepole finya ya juu, ongeza.
Wewe mwenye unasema alienda kuvuruga demu wa TikTok alivuruga nani? Nyinyi mbona kama yeye hamuelewi hii chai? Alimvuruga nani? Yeye alisupport mwanamke mwenzake vile mwanamke unaweza support mwanamke mwenzako kama anafanyiwa kibaya.
Hebu kwanza hata niwape story vile kulienda ndo muachange kuniingilia mimi. Juu mimi hata Mungu hata naweza inua Biblia sijui tuite Rafmuri ama tufanye aje.
Ite jaji mkuu.
Huyo msichana wacheni niwape story vile kulienda vizuri kabisa. Huyo msichana, acha niende bedroom juu sitting na shout, niko karibu kufukuzwa. Huyo msichana alikuanga wanapelekana na huyo culture wake. In fact, hata mkitaka evidence naweza shuka kwanza ni login na laptop niwaonyeshe message zake zote na mimi. Akiwa kwa culture aliishi kuniambia niko na hivi na mpea hii na niko na hii na mpea hii, na ninaweza waonyesha mpaka messages. Mnaelewa?
So you guys, so you used to be friends before moving kwako.
Mimi hakukuwa friend yangu, mi nilikuwa friend ya culture, tukajuana na yeye through culture.
Oh, okay, nimekupata.
Umeelewa? Mi nilijuana na yeye through culture.
So culture was your friend.
So mimi hebu niwaambie, mimi naye nilikuwa like okay, mimi sijawahi kuwa kwa ndoa but naonanga watu kwa ndoa wanapitia shida. Mimi mwenyewe nilizaa, najua ile uchungu nilipitia kwa sababu ya kuzaa nikiwa mtoto.
Mm.
So mi nilimuelewa sana, nikaona like ako na familia nini nini, nikamuelewa.
Mm.
So akiniambia nisaidie 3500 namsaidia.
Mm.
Aya, akiniambia hivi nafanya. Sasa hiyo siku ndio aende ararue viti, akanipigianga simu saa 11 jioni, akaniambia Lucy, mimi I'm tired. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia imagine culture ameenda kumeet na ex wake.
Mhm.
Nikamwambia oh, sasa unaonaje? Mimi nasikia nijimalize, sina haja kwa hii dunia. Nikamwambia ah, na kwanza alikuwa analia machozi, nitatafuta hizo recordings kama mnazitaka.
Okay.
Alikuwa analia machozi mpaka mi mwenyewe nasikia kulia haki. Nikaona ni mwanamke kama mimi, nikamwambia usijifanyie kitu mbaya na kuja.
Mm.
Mimi nilikuwa job tao, nikamwambia usijifanyie kitu mbaya na kuja.
Mm.
Nikiwa tu hapo nikakata simu, nikapigianga jamaa mwingine askari beshte yangu. Nikamwambia kuna dem beshte yangu kuko hivi na hivi, na alikuwa analia na anasema atajiua.
Mhm.
Akaniambia usikanyange nyumba yake, akiweza enda upate amejiua utabeba hiyo mzigo.
Mm.
So we kuja tupatane, ako wapi? Nikamwambia ako Thika Road. Huyo akaniambia uzuri, hata mi niko Thika Road, kuja tupatane.
Mm.
Nikaenda tukapatana na huyo huyo, akaniambia tuende mahali kwa restaurant tumuite. Tukaenda kwa restaurant tukaketi chini, tukamwambia njoo.
Mhm.
Akatuambia mi sina anything. Nikamwambia chukua bodaboda nitalipa.
Akachukua bodaboda ikamleta mpaka hapo na nikalipa shilingi 150.
Mhm.
After amefika, kitu ya kwanza akakula kama mtu mwenye hajakula siku 4
Koma, alikuwa na njaa.
kwa restaurant ya because alisema yeye hata food apewi.
Mhm. Njaa ilikuwa inammaliza huyo charaza.
Njaa ilikuwa inamaliza, akakula tu kuku, akakula kenye alitaka. Na mimi nikamlipia vizuri. Msichana aliulizwa maswali, mimi sikuongea anything. Maybe adanganye.
Mm.
Akaulizwa maswali, akaulizwa na huyo jamaa, unapenda mume wako? Na kumbukanga huyo jamaa he was so specific. Akamuuliza unapenda mume wako? Akasema no, nimechoka. Unasikia vile alisema?
Mm.
Akamuuliza na kama umechoka mbona unakasirika akienda nje?
Mm.
Akamwambia sitaki ku, yani alikuwa she was somehow rude, you know?
Eh.
Akamwambia mimi nimekupea homework.
Guys, tapuru tapuru, hebu mtaptap hapo chini ndio msikize chai, si mmetulia hapo na mtap. Mhm.
Huyo jamaa akamwambia nimekupea homework, mimi siwezi kutoa kwa boma yako na siwezi kutoa kwa ndoa yako, but nimekupea homework.
Mm.
Ushaiongelesha bwana yako ukamuuliza anataka aje, akakunyamazia, akasema sijawahi.
Mm. Mhm.
Akamuuliza ushaiketi na bwana yako as your husband mkaongea? Sijawahi. You know?
Mm.
Huyo jamaa akamwambia nimekupea homework, uende ukae na bwana yako chini muongee, umuulize unanipenda hunipendi, unataka aje.
Mm.
Vile atakujibu kesho asubuhi, uombe ruhusa namba yangu uniambie vile ambavyo amekwambia, nitakusaidia.
Mm.
Unasikia vile huyo alimwambia?
Mm.
Na tukatoka. Tulipotoka kwa hiyo restaurant, bodaboda ikakuja. Hiyo bodaboda ilikuwa imebeba bibi ya Zakayo Comedy.
Mhm.
Akamchukua akamweka katikati ya bodaboda na yeye akakuwa mwisho, wakaenda wakaandamana. Mi naye nikachukua gari nikaenda kwa nyumba yangu, na yeye huyo mwenye tulikuwa naye akaenda kwake. Umeelewa?
Mhm.
Mimi after nimeenda, msichana kitu saa 5 akanipigia simu
Usiku.
usiku. Walienda sasa na huyu msichana na wasichana wengine kadhaa kwa nyumba yake, hiyo sasa ilikuwa yake.
Mhm.
So wakaenda saa 5 akaanza kunipigia, angalia wamepost nini. Nikamwambia ni sawa, wacha mimi mwenyewe nitaongea na yeye, wewe usireact na usioverreact because Culture ananisikizanga, nitaongea naye.
Mm.
Mimi nikapigia Culture simu ya kwanza nikamuuliza, Culture, kwako kuko sawa? Culture alishika simu akaniambia nitakupigia.
Mhm.
Hivyo hiyo ndo maneno yenye Culture aliniambia. Aliniambia niko out na nikienda out nione ni kuzuri naweza kupin location huku. Hivyo ndivyo Culture aliniambianga.
Ukuje.
Nikamwambia niambie kwanza ama kwako kuko sawa.
Mm.
Akaniambia we nitakwambia.
Nitakwambia.
Nikamwambia, lakini before Culture alikuwa ananiambia na uambie Ira ananikosea juu ako na attitudes na mimi aniambiangi kitu, so mi na feel like hanihitaji kwa maisha yake, you know?
Mm.
Mi naye namuongelesha namwambia maybe ako na stress za nyumbani.
Mm.
Mpaka nakumbuka kuna wakati niliambia Culture nataka upe Ira 5000 na usimuulize ni za nini. Mimi mwenyewe na akampea hiyo 5000. Ndio nione ama hizi attitude maybe ni pesa hana mwanamke, you know.
Eh, ama mwanamke. Mm.
So mimi hiyo wakati nikaenda nyumbani saa 5 nilipopigia huyo Culture akaniambia hivyo, nikakaa like 20 minutes, nikaona Culture hanipigii, nikampigia tena nikamuuliza Culture kuko, hata before nimalize ndo Sabrina alishika simu akaanza kunitusi ati unaambia nani na mume wangu usiku. So mi nikakata simu. Kukata simu, si kushika simu ya Aira tena, nikanyamaza na nikalala. Kumbe Aira alikasirika na hawa mademu wakajipondoa hiyo siku, akapewa wig akavaa, wakaenda sijui habano, sijui habano, sijui nini kwa klabu kukunywa.
Mhm. Abano sehe.
Wakaenda kukunywa.
Mhm.
Abanos. Mm.
Wakienda kukunywa, wakitoka kukunywa wakarudi kwa nyumba sijui kitu ati saa 9.
Waliporudi kwa nyumba wakaanza kuulizana, unataka kumwachia hizi vitu na ni mmetafuta na yeye, kama ni wewe angekuwa nazo kama huko unamshika mkono. Wakaambiana, wakachukua visu, wakararua hizo vitu zote, wakiangusha mpaka mafriji, wakaharibu.
Makiu, we mwenyewe hauyuko hapo kwa hiyo squad.
Mimi siko kabisa, naweza waonyesha evidence. Alinitumianga video saa 11 ya asubuhi.
Uko sawa, tuendelee.
Yeah.
Mimi aliponitumia video, mimi sikuiona saa 11, nilionanga saa 2 nilipoamka. Nikamwandikia message. Sasa mi nilipoona ile video akili yangu iliclick, Kacha alikuja na ule demu akamchapa.
Wakampiga eh.
Hiyo ndo mind yangu iliclick. Haikuklick ameharibu juu sikudhani huyo msichana vile ni hypocrite, sikudhani anaweza fanya vitu kama hizo. Mimi nikamwambia ni what happened. Akaniambia tupatane nikuelezee. Hiyo ndo kitu yenye aliniambia. Niliposikia ameniambia hivyo nikamwambia mimi sitakuja kwako na sitakuja hizo sites, tupatane tao. Nikamtumia shilingi 150 tupatane tao. Mimi nikaenda town tukapatana na huyo msichana, ndo akaniambia mimi nilikasirika, nikararua viti, nikafanya hizo vitu zote, lakini ni juu ya hasira. Unasikia vile ameniambia? Mi nikanyamaza, nikanyamaza, nikanyamaza. Najua huyu msichana alikuwa anajifanya innocent sana, nikaona okay, she deserve help, you know? Mimi nikambeba nikaenda na yeye kwangu. Mimi huyo msichana akitaka kitu alikuwa ananiambia nisaidie 3500, simu yangu ya M-Kopa imezimwa, namsaidia. You know? Lakini mimi sikuwahi jua kumbe anaachangwa huku maybe akinisengenya. Siku moja msichana mmoja Mkisii akakuja kwa hii nyumba, hakuwa anajua kuna Mkisii kwa hii nyumba.
Msichana rafiki yake
Akaanza kunisengenya akisema ati demu wa TikTok anadatingi watu broke. Imagine.
demu wa TikTok kidogo tu, rafiki yake ndiye alikuja kwako, rafiki yake.
Si rafiki yake, rafiki yangu. Alikuwanga na travel abroad, ikabidi
O, rafiki yako Mkisii.
Yaani rafiki wa demu wa TikTok ambaye ni Mkisii mwenye alikuja kwa nyumba, na huyo msichana hakujua kama ni Mkisii.
ni mhost kwangu.
Okay.
Yeah, so alikuwa anaenda abroad, so akakuja kulala ndo aende.
Nime
Haya, mimi huyo msichana hakuwahi niambia ati walikuwa wananisengenya, ati alikuwa anawaambia maneno zangu na anawaambia msiwahi mwambia, msimwambie please, juu atanifuku. Na huyo msichana hakuwahi niambia, hakuwahi niambia hata siku moja.
Atanifukuza.
Mimi nikaamka asubuhi, huyu msichana alikuwa ni yule mtu mi nikienda na yeye, alafu mi nakuanga tu friendly na kila mtu, hata kama uko na shida ama uko tajiri, you know? Mimi sinanga ile ati nakuchagua ama nakuchukia juu una pesa. So mi nikienda na huyu msichana mahali, maybe tukienda kuongea na watu wenye wako chini, unaona hataki hara psych. But tukienda kwa watu wanagurumisha ma Range Rover na magari, ako na psych sana huko, ndiko anajitingiza akiongea kizungu bonoko, you know? Mimi hiyo siku nilikuanga nimeitwa na msichana beshte yangu, toa hizo sauti za matakataka. So hiyo siku nikaamka nikajiuliza, huyu msichana nimeitwa maombolezi na kwenye nimeitwa ni Murang'a. Unaelewa tu Murang'a kuwezi kuwa na feedback poa, na mimi sitaki kwenda huko, huyu msichana aende akanyamazie watu, tutatoka na picha mbaya sana. Mi akili yangu ikaniambia wacha tu niende tu peke yangu. Mimi nikatoka nikaenda. After nimetoka nikaenda usiku kitu, tukaenda huko, huko kulikuwa tu na ile huzuni, so tukashinda huko. Tulitoka huko kitu 6:30. Tukitoka tukiwa kwa njia tukikuja kwa tulipata majam, akanipigianga simu saa 3:30. Akaniambia mimi kuna mahali nataka kuenda. Nikamwambia ni sawa. Kumbe msichana mchana alilipa aende ball. Si unaona hii ball inaendangwa ya huko Kisii, sijui ilikuwa inaitwa nini hiyo ball. Shabana. Akabook hapa Shabana. Na saa hizo mchana ameniandikia message akaniambia simu yangu imezimwa, si unilipie.
Nikamwambia nikirudi nitakulipia.
Nitakulipia.
Kumbe huyu msichana anataka pesa yake ni ya hizo mipira, mi sina miguu ya kwenda mpira. Msichana akachukua pesa akaambia huyu msichana nionyeshe kubook. Sasa walikuja akajua ni Mkisii na wakaanza kuongea ongea.
Kuongea.
Akamwambia to book. Unionyeshe kubook. Hiyo mpira niliambiwa sijui na book yangu, sijui una register, sijui unafanya nini, sijui hiyo. Wakarejesta na akalipa hiyo pesa sijui 2000. Ilikuwa 2000. 2000 na akamwambia na usiambie Rusi. Msichana jioni akaniandikia message akaniambia kuna mahali nimeitwa dina, nakimbia nakuja.
Nakuja.
Mimi nikamwambia ni sawa. Kumbe msichana amepanga kwenda, akapack tunguo vizuri, akapack na viatu, akatoka akaenda. Kufika huko kwa gate, soja akamsimamisha. Alafu msichana wa kwangu alishikwa na wasiwasi akashindwa ni mbona anabeba vitu zangu. Akaona ni kama nitambebesha hiyo lawama. Akanipigia akiwa ameshtuka sana usiku, nikamwambia wacha tu aende. Because mimi sikuwa tayari kujiharibia jina ama huyu msichana atoke na jina mbaya kwangu. Me too, I was tired, you know? Because zile mambo ananifanyia madharau nini, I was tired too. So nikamwambia tu achana tu na yeye, wacha atoke. Nguo mtu hununua. Msichana akatoka kwenda kwa gate, soja akamsimamisha. Nikapigia soja nikamwambia wacha aende.
Aende.
Saa hizo sasa hizo drama zikifanyika hivyo kulikuwa kitu saa 4. Akatoka akaenda. Msichana akakaa Friday, Saturday, Sunday mchana akaniandikia, nikaona amepost na haniambii sikuji ama ni nini. Akapost akiwa Shabana akasema tuko bor kama kawa. Mimi sikumuuliza uko bor wapi, mimi nilinyamaza na sikujifanya nimeona. In fact hata nilihide account yangu ya WhatsApp ndio ni view. Nikaview na nikanyamaza. After nimenyamaza, huyu msichana akaenda kitu saa 8 akaniandikia message, Rusi nisaidie na dhao. Ya mimi si nilikuforwardia conversation yangu yote from the word go.
Soma.
Niliforwardia mpaka ya mimami, akaniambia nisaidie na dhao. Mimi sikumjibu. Tukiwa tumelala usiku kitu saa 10, kulikuwa saa ngapi hivi? Saa 10. Saa 10 tukasikia bell ina ring. Msichana wa kwangu hakutoka because mimi sijamwajiri ati anaamka mpaka usiku kufungulia strangers na watu.
Kufungulia watu milango.
Tena hakuniambia nakuja msilale. Nakuja usiku wa manane msilale, si ndio? Mimi aliporing bell nikanyamaza. Msichana wa kwangu akatoka akafungua na huyo akaingia akalala. Akilala but alikuwa tu na zile mamoods, yani ni kama anakuongelesha ni kama akuongeleshi. So the following day akakuja akiwa amejifanya amefurahia, akaanza kunipea mastori ati nilienda, imagine nilienda tu nika decide niende Shabana, ati nikaenda huko tukachapwa. Mimi nikamwambia oh ni sawa. Kumbe alibeba hizi vitu zangu zingine zikapotea hiyo siku ya Shabana wakikimbizwa.
Guy.
Mimi after kitu 2 days nikaoga nikavaa, kuna viatu alikuwa amebeba zinakaa maroon, nikavaa nguo ya maroon, so nilikuwa najua navaa na uto tu open. Hai, nikapata open hakuna. Nikauliza huyu msichana wa kwangu open iko wapi? Akaniambia open ilibebwa na Aira. Nikauliza Aira, Aira aliniambia ilipotea na hakuongea kitu ingine. Aliniambia ilipotea na akanyamaza. Mimi nikabadilisha nikavaa nguo ingine. Nilipovaa nguo ingine nikaenda. Sasa the following day nikaenda kitchen. Mimi nashindanga bedroom. Hiyo siku nikatoka bedroom nikaenda na huku kitchen. Nilikuanga nanyesha, nilikuanga naenda kutupa pad na huko kwa dustbin na huko nyuma kwa balcony. Msichana wa kwangu nikampata akifua manguo hapo kwa nini? Kwa bafu hapo hivyo. Akaniambia Rusi, nikamwambia saa hizo Ira alikuanga huko nje, alikuanga live kwa gari yangu akiwaambia this is my car, I'm not that poor as you think. So Mimi msichana wangu akaniita. Akaniambia Rusi kuja. Akaenda akachukua kinyasa yenye Aira alienda nayo. Akaniambia Rusi, mimi nimevumilia, nimenyamaza but sioni change. Nikamuuliza kwa nini? Akanionyesha kinyasa akaniambia this is what I have been going through all that time from the time ulileta beshte yako kwa hii nyumba. Na ni kweli huyo msichana hakuwahi vaa suruali. Suruali alivaa siku moja kwa Hana Benta na alipewa na Hana akianza kunyesha.
Ya Rabi Mtume.
Ya? Alipewa kasuruali kamoja na Hana kale kakamba kakuingia kwa matako akianza kunyesha.
Uko sawa tu.
Unaona?
Eh?
Mimi nikamwambia mimi unajua mimi nikimuongelesha ataona namuongelesha koza ako na shida.
Eh.
Sasa nikamwambia but nitafikiria. Alafu nikamwambia ama wewe umuongeleshe as a sister cause naonanga hata mnaongea na yeye kuliko mimi vile naongeanga na yeye.
Naongea
Akaniambia ni sawa, nitamuongelesha. Akarudi tu immediately akaniambia na before uende kuja, akanileta dining. Akanionyesha maharagwe zilikuwa zimejaa kila mahali.
Mhm.
Akaniambia this is your friend mwenye amekula hivi vile amekula.
We.
Alikuwa anakula akitupatupa maharagwe hapo chini, alafu akawacha hapo. Alafu akakuja akitembea hivyo kutoka live, akakuja akaketi, nikasikia akiambia auntie, si mkuje muondoe hizi sahani.
Jamani, anapeana orders kwa nyumba yako, anaambia house manager wako.
Nilisikia aki. Yeah. Kujeni muondoe hizi sahani.
Client funguka, funguka, uko sawa.
Kujeni muondoe hizo sahani. Mimi nikanyamaza. Mimi na tulimalizana na auntie, mimi nikarudi bedroom. Nikiwa bedroom nilikuwa bado nangoja either ugomvi ama amani.
Mm.
Anything. Sasa mimi nilikuwa tu nangoja tu because mimi siwezi mtetea because auntie ataona ni kama namchukia pia.
Maybe. Yeah.
Sasa hapa niko zile za mimi sita side na auntie, sita side na Ira. Mimi nitanyamaza, kenye itakuwa mimi yenye itazaliwa nitanyonyesha.
Mhm. Ehe.
You know? So mimi nikasikia huyu msichana wa kwangu sijui alienda kumwambia nini, nikasikia mimi siargue na wajinga. Mimi hiyo ndo answer nilisikia.
Koma.
Auntie hata hakueleza dakika mbili nilisikia mimi siargue na wajinga.
Anaambia house manager wako kwa nyumba yako. Lakini demu wa TikTok, wewe ndio ulimwalau because that is so disrespectful. Mbona ana disrespect your house manager na alimpata hapo?
Okay, mimi ni sikiza nikwambie Atieno, mimi
Unajua sasa demu wa TikTok hakujua pia kama ako hivyo, na yeye anasoma aone gisi vitu ziko, na mi namuelewa demu wa TikTok cause ya kutaka kufight msichana wake na hajui pengine huyu msichana wake ndio yuko na shida wala huyu ndio ako na shida, so anafaa kusoma rada zote.
Ziko vipi? Nimeelewa. Ah. Uko sawa client. Endelea mama, endelea.
Yes.
Atieno, mimi nishaikuwa na shida na naelewa kabisa mtu ako na shida. Mtu ako na shida mpaka ukiweza enda kwa barabara hivi mtu aku disrespect unadhanianga ni juu ako na shida. Uko na shida.
Yeah.
Hata kama ni
Yes.
True.
wewe umekosa.
Mm. Nitaona mnanifanyia hivyo juu niko na shida.
Unadhaningi tu huyu ananiongelesha juu niko na shida.
Yeah, true, very true.
So mimi nikaona nikimwambia ataona namwambia hivyo koza ako na shida. Mimi sikumwambia.
Mhm.
Nikanyamaza. So hiyo siku wakatusiana wakiambiana unatubeba vibaya. Yeye anasema mimi I don't argue with cheap pupils.
Eh, eh.
Mi nanyamaza. Nanyamaza, nanyamaza.
Mhm.
Mimi sikujibu chochote na sikuongea. Nikampigia simu na niko bedroom ako sitting na nikidanganya aseme.
Ah,
Nikamuuliza ni nini inaendelea, akaniambia wacha tu, siwezi argue nao wajinga, wachana na wao, wajinga wakichoka watanyamaza. Hivyo ndivyo aliniambia. Akakuja akawakisha TV akaweka nyimbo sijui hiyo wimbo ilikuwa ya wajinga. Mimi nikaona nimemuongelesha but hakutaka hata mimi mwenyewe na ni mwenye nyumba tusota ama tuongee.
jamani.
You know?
Ah.
Mi nikaona sitaongea, wacha watusiane wanyamaze.
Yeah.
Nikasikia msichana wa kwangu amemwambia na ukiniongelesha tena nitakuzaba kofi. Hivi ndio akanyamaza. Baada ya kunyamaza, kumbe alienda akapigia ya mimami simu kumwambia ati msichana wa kwangu amemdisrespect. You know?
Okay, hapo sasa ndio ya mimami anaingililia.
Sikiza nikwambie, mimi the following day walitusiana, lakini ilikuwa ni mbele ya mtoto wangu. Hiyo kitu ikanisumbua sana usiku.
Mhm.
Mi alafu sinanga mabeshte, sikuwa na mtu naweza share aniambie nitafanya nini.
So nikapigianga best friend wangu nikamwambia mimi, nikamweleza story, ni mwanaume. Nikamwambia kuko hivi na hivi na hivi, na mimi hiyo tabia sikuona ikiwa poa. Akaniuliza ulimuongelesha? Nikamwambia nilimuongelesha, mi nikamwambia na nikamwambia mimi pia kuna vile najaribu, sitaki kumuongelesha sana because niliharibu jina juu yake, so sitaki kuharibu tena. You know? Juu sahii nikimuongelesha ataenda kuniharibia jina na njia ingine, you know. Akaniambia sawa, nitakuja na nitamuongelesha. Nasikia vile huyo aliniambia. Akakuja mpaka kwangu, alifika kitu saa 11 jioni. Akifika akakuja, alipata msichana wa kwangu amepika mchele, akaketi hapa na yeye akaketi pale, na huyo msichana akaitwa, wakaketi hapa. Msichana akaulizwa ni nini inaendelea. Msichana wa kwangu alielezea, machozi ikaanza kumwagika.
Jamani.
Alielezea hivi akaanza kulia, akasema mimi vitu mingi mimi Lucy sijawahi kuambia kwa sababu mi naonanga wewe ushughulikangi, wewe unaendanga tu mambo zako, huwe ushughuliki na maneno mingi. You know, akaniambia huyu msichana mpaka huku kukikuja, akikuja na mtu ama mtu akuja huku kwa nyumba amuulize kikombe ataweka wapi, anamwambianga huku kuna housemaid, achana naye, huku kuna housemaid. Akanieleza, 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 akaniambia huyu msichana ameni disrespect ya kutosha, huyu msichana ya, so akaeleza, akaeleza. Mimi huyo jamaa akamwambia umemaliza? Msichana wa kwangu akasema eh. Akamwambia sasa, Ira, mimi sijakujudge, nipe story yako. Unasikia vile alimwambia? Ira alimjibu, I'm not here to argue with fools.
Eh?
Hivyo ndivyo Ira alijibu.
We?
Alimwambia I'm not here to argue with fools.
In your house,
Mimi siwezi jibizana
kwa nyumba yako na ni mgeni wako anamuongelesha.
kwa nyumba yangu. Mimi nikanyamaza. Huyo jamaa akamwambia, and because you are not here to argue with fools, these are the new rules na nita rules hata kama nyumba sio yangu ni ya Rusi. Ila wewe unafaa ukimaliza kukula, chukua vyombo peleka kitchen. Huku mtu anafaa kuhudumiwa ni mtoto wa Rusi peke yake.
Thank you.
Huyo alimwambia kila kitu, akamwambia ukweli, ila akamwambia it's okay na akanyamaza. Aliponyamaza alitoka na simu akaenda akapigia ya mimami, si ndio akaanza kumwambia ati tumemdisrespect, sijui nani amemdisrespect. Mimi hapo muniambie, mimi nilimkosea nini ndio aende akaniongee?
Au kumkosea, in fact
Ah, pole nilienda, pole
Kukosea. Sisi tunataka kukanyaga, ulisimlikanyaga boy child.
ulikosea house manager wako.
Mlisingizia boy child.
Daisy, Daisy,
Hiyo yote ulikuwa unatetea beshte yako juu ya boy child.
Daisy, mimi najua kweli,
Yaani beshte yako unaruka beshte, unaruka boy child, alikuwa beshte yako kutoka kitambo juu unatetea msichana mwingine stranger.
Daisy.
Ulifanya
Yes.
You know Daisy, wacha nikwambie,
makosa, hiyo ndo makosa yako.
Na ujue pia huyo msichana amemjua sababu ya boy child, lakini inaeleweka.
Ona, before tufike hapo kwa boy child, ngoja nimjibu ile kistori yenye tulikuwa tuongelelea, hatujafika kwa boy child.
Junior. Eh?
My friend, demu wa TikTok, hakuna makosa ulifanya. Makosa yako ilikuwa ni kudisrespect your house manager.
Eh. No ciana ciathire na hamwe?
She's your house manager na ni mtu anakuangalia mtoto, you have to respect her.
Eh.
Mtu akikuja kuishi kwako anaishi na rules za kwako, si rules zake.
Haiya.
Yes.
Mimi sikujua, sikuwa najua hivyo ndivyo kunaendanga.
Kaba Gĩkũyũ ngĩambirie na kau.
Huyu amute.
We, hebu mute, sijui nani huyu, ni nani huyu wa mute?
Ni nani? Hebu mute. Amute.
Sasa mimi na feelingi sorry kwa culture, but I think mnafaa mnielewe. Mimi I was fighting for a girl child, alafu hakuna kitu ngumu na uchungu kama mtu akikwambia ninaujiua
Thank you. Na ni mwanamke mwenzako.
na ni mwanamke mwenzako akikwambia najiua. Hiyo kitu kuna vile mimi ilini hit different sana.
Na si mumenichekelea wewe Fifi Sango, Daisy na Atieno.
Lakini demu wa Facebook, we kama unge
Ah, ah, we uliandika message yani tusibadilishi topic.
demu wa Facebook, demu Wa TikTok ulifanya hapo, ungefikiria ungesema wacha ni listen both side.
Muliniingilia nikiambia Peter Kioi maneno ya kujiua.
Lakini ngoja we pia Yami Mami pia una makosa we Yami Mami, unachukuaje beshte ya beshte yako unamuhost na huja uenda kumuuliza?
Mimi hebu niwaelezee niwaambie mimi sababu yenye ilifanya niongee.
We pia Yami Mami uko na makosa hapo.
Nitaongea Daisy, muniambie kama niliongea kwa ubaya.
Mimi nilikuwa namsaidia tu.
Mimi sidhani kama nitalaumu ya Mimami sana.
Hakuna kusaidia, si ungemsaidia ule dem, ungeenda ungemtext, ngoja ngoja demu wa TikTok.
Hebu nisikizeni na munisikize vizuri kabisa.
Daisy, patia demu wa TikTok mic.
Yami Mami angesaidia ule demu, angekufuata. Ngoja, angekufuata demu wa TikTok angekwambia huyu msichana amenifuata ameniambia hivi na hivi, je, ni hivi naweza kumsaidia? Lakini yeye alichukua hatua na kukuuliza kitu yoyote.
Hebu niwaambie vile kulienda, munisikize na munisikize vizuri.
Hata mimi naweza jiongelelea demu wa TikTok. Ngoja nikwambie.
Ona demu wa TikTok.
Ngoja kwanza niwamalizie story ndio waache kunijaji.
Demu Mami. Kidogo tu ya Mimami nimjibu Daisy. Wacha nimjibu Daisy. Daisy, umesikia vizuri sana ya Mimami na demu wa TikTok wakisema that girl is very innocent na ni mtu anakuanga ever ready ku apologize. Hivyo tu ndiye alienda kwa Yami Mami. Yami Mami akasema, na huyu msichana mzuri, mbona demu wa TikTok yamfanyia mabaya?
Ona, kabla tufike kwa Yami Mami, wacheni niwaambie story yenye ilifanya nikanyage Culture.
Karibisha.
Mimi after Ira amefanya hivyo, mimi nikihost Ira nilimhost nikijua watasort na maybe watarudiana. Mimi nikaenda kwa beshte yangu huko Ruaka, huyo mwenye bado nilikuwa nimeenda kwake, tulikuwa mimi na Ira na mtu mwingine, tukaenda huko. Kwenda huko tukaketi chini. Tukiwa tumeketi chini, tukaona Culture ako live na wakina Chara wananicharaza, wanasema demu wa TikTok ni yeye alipanga hizi deals zote. Ira, she's so innocent. Yo, I was like, mimi Culture akaniandikia message akaniambia wewe ndo ulipanga, na akaniambia wewe hata ni wewe ulirarua. Hiyo ndo kitu yenye ilinikasirisha sana because Culture alinikanyaga na haikufaa hivyo, angeniuliza. But Culture alinipigianga simu akilia hiyo siku akipata viti zimetakatakatwa, nikamwambia anipigie. Akinipigia simu sijui nani alimpigia akamwambia udaku ati ni mimi. Culture aliniandikianga message akaniambia demo wa TikTok, you was so good to me but ile kitu huyo msichana atakufanyia hutaamini. Alafu akaniambia hujui ni nani umekaribisha kwako. Aliniambianga hope you know ni nani umekaribisha kwako. Hivyo ndivyo aliniambianga. But mimi Culture siku nyamaza kama watasort ni sawa. Mi Culture nilimkanyaga kwa sababu walienda kuniharibia jina ni mimi. Wakiwa na wakina Prince Chara walikuwa wanasema ni mimi. Nilikuwa naambiwa ni mimi nilienda kurarua hizo vitu, na hiyo ndio kitu yenye ilinikasirisha because hakuna kitu mbaya kama kuwekelewa. Hiyo ndio sababu yenye mimi ilifanya nika react. Mimi singe react hata kidogo.
Daisy, I hope umejibiwa. Ya Mimami mic kwako. Daisy, umejibiwa swali yako. Ya Mimami mic kwako. Ujitetee client.
Nifunguke. Sasa ule msichana mimi sijui.
Venye kulienda mpaka ukamsaidia.
Okay, alifanya hivi, alikuwa amenitext before. Alinitext before akaniambia, Yami Mami, unaweza nisaidia kunibaia mattress, gas, kitanda, sijui na nini na carpet, nianze maisha.
Huh?
Nikamwandikia nikamwambia for now siwezi nikakusaidia kwa sababu hata mimi kuna mambo 1 2 3 ninafanya.
Aha.
Akaniambia okay ni sawa, na hiyo story ikaisha. Nikamwambia but in the course of this month nitakutafuta tu, nitakwambia.
Ya Mimami, saa zile ya kutext kidogo tu ya Mimami, saa zile ya kutext alikutoa wapi?
Before the course of that month,
Alikufuata, aliona ukigift demo wa TikTok akakufollow.
Tulijuania kwa demo wa TikTok, as in walikuwa wanakuja na demo wa TikTok. Mimi nilikuwa senior counsel kwa High Court.
Aha. Okay.
Na hapo ndio waliletanga kesi ya culture.
Okay.
So wakifungua live naenda na gift demo wa TikTok, na tulikuwa tuna vibe sana. Naingia hata kwa live ya demo wa TikTok tunapiga story. Hapo sasa ndiye alinitoa akakuja inbox.
Yeah. So si ndio akaanza kuniambia hayuko comfortable kwa demu wa TikTok. Nikamuuliza ni nini mbaya inafanya usikuwe comfortable. Akaniambia ati demu wa TikTok anamkalisha chini, anaanza kum hata si demu wa TikTok, ni waliulizana about yeah, house girl.
House manager wake.
Hawakuwahi ulizana anything na huyu dem, hawakuwahi. Mi aliniambia hivyo, aliniambia mimi hatujai kosana na demu wa TikTok, hatujawahi sumbuana, hatujawahi tukanana. Nikamuuliza na ni nini hiyo inafanya ukuwe uncomfortable? Yes,
Vi quickly finden haben vi.
Mi bado natetea boy child. Demu wa TikTok kuja hapa. Wacha nikwambie, unajua huyu mwanamme kuongea hiyo kote ni wewe pia ulifanya akaongea hiyo. Lazima hata mimi kama ni binadamu ningeshuku. Mimi demu wangu amekuja kwako aje kumaanisha hii plani mlichora, but hiyo kitu akuongea vibaya, lakini ulisingizia akona kaswende, akona nini, siri zote mkatoa. Hata ni bahati huyo
lakini walikuwa wanajua,
Alikuwa anafaitia
mwanamme
Alikuwa nayo.
time.
hakukutukana vibaya, alikurespect.
but nyuma ya tent tulikuwa
Haya,
Huyo
tunajua ukweli.
mutini ya mimami
mwanamme alikurespect.
Daisy, Daisy, hebu sikiza Daisy.
Mute please, Nancy.
Aya, ya mami endelea.
Mic kwa ya mimami.
Walikuwa hiyo story tulikuwa
Yani shida jamani,
Mi bado niko
tunajua nyuma ya tent,
amerudi.
aya, tuendelee.
nyuma ya tent tulikuwa tunajua hiyo story. So huyu dem nikamwambia venye sasa hiyo si unaona ameniambia like some days before ameniambia nimsaidie na mattress nini nini nini, akaendelea kuniambia hayuko comfortable. Ndio nikamwambia na mjue tunaenda kuanguka tu sahi. Mnaona kwenye gigi yako wapi? Tunaenda kuanguka sai sai sai, hata mtu hawezi panda. So
Aki Gigi ameenda time.
after some few days ndio huyo ndio akaniambia nimsaidie, hayuko comfortable. Nikamwambia mimi for now si nilikuambia hakuna venye naweza kusaidia, but niko na kwangu, unaweza enda uchill for few months, ujipange polepole basi. Akaniambia ni sawa sawa, nitachukua hiyo help. Mi hata sikuwa nafikiria ni haraka hivyo. Venye nimemwambia after 2 hours akaniambia niko kwa matatu nikienda
Akienda wapi?
kwangu, na nimemwambia tu saa hiyo hiyo. Mi nilikuwa nafikiria hata nda prepare my brother nimwambie eh.
Jamaa. Hey, uprepare your bro, umwambie kuna mtu anakuja hivi na hivi.
Sasa hata akifika my bro nilikuwa namtoa kwenye yako, namwambia kuna dem anakuja nilimtoa mbali eh? So yeah, so ni hivyo ndo alikuja kwangu akaanza kuishi kwangu. Sasa kufika kwangu akapata kuna vibeti nimenunua za kuuza, hizi vibeti za kuuza smart smart, hizi cream bales. Do you know huyo dem alianza kuzi advertise kwa page yake hata kama sijamwambia?
We, unasema huyu ni rafiki mzuri huyu msichana.
Eh.
We, ana bidii.
Nikasema nikasema huyu dem anajituma, msichana ana bidii, ni msichana mzuri.
Mm. Mm.
Hey, akaniambia "Yami mami, unajua hata niliingia live yangu nikaanza kuonyeshana vibeti, watu wakaniuliza bei, nikasema nitawaambia jioni bei, juu hakuwa anajua bei. So nikamkaisha chini nikamwambia hii na hii na hii na hivi na hivi na hivi. Andiki mahali. Nikamwambia unaweza kumbuka aje kutoka kwa kichwa? Aandiki bei but anasema atazikumbuka. So si akaanza kuingia live kuuza vibeti, kuingia live kuuza vibeti.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.